Asante ndugu Neville.
The Neville Trio is one of the
Inafahamika kuwa kundi la waimbaji watatu wa Neville ni miongoni mwa waimbaji watatu bora zaidi humu nchini.
That's right. That's right.
Hakika hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
And how many heard the broadcast yesterday?
Basi ni wangapi walioyasikia yale matangazo jana?
I am an old veteran preacher, over 20 years old, and I heard lots of sermons, but I believe I heard one of the most
Mimi ni maskini mhubiri mkongwe wa muda wa zaidi ya miaka 20, nami nimesikia mahubiri mengi. Lakini ninaamini nilisikia mojawapo ya mahubiri yanayofaa zaidi kwa siku hizi tunazoishi.
appropriate sermons for the day that we're living. I heard it yesterday by our pastor, Brother Neville.
Niliyasikia jana na mchungaji wetu ndugu Neville.
You missed that great treasure.
Ninyi mlioyakosa hayo mlikosa hazina kuu.
That was dearly in my heart.
Hilo liliupendeza moyo wangu.
And when my wife was washing dishes,
Na mke wangu alipokuwa akiosha vyombo, Juni nilikuwa nikimsaidia, kwa hiyo hilo halitadhuru.
Junior, I was helping her. So that won't hurt. The Lord makes you wash them too.
Delos hukufanya uvioshe pia.
So
Kwa hiyo
while I was helping her wash the dishes, we both had to stop to remark
nilipokuwa nikimsaidia kuosha vyombo, ilibidi sote tusimame ili kusemezana jinsi ambavyo Bwana alikuwa akimtumia ndugu yetu katika ujumbe wa jana kwenye redio.
how that the Lord was using our brother and yesterday's message on the radio. And it was a marvelous masterpiece if I ever heard one.
Nao ulikuwa ni kipeo cha ajabu kama niliwahi kusikia kimoja.
And I was so happy to know that the one that the Lord was using to bring the message, I was associated the work of the Lord.
Nami nilifurahi sana kujua ya kwamba yule ambaye Bwana alikuwa akimtumia kuuleta huo ujumbe, nilihusishwa naye katika kazi ya Bwana. Na kwa hiyo, na lile kundi la waimbaji wanne ama watatu jana lilikuwa la ajabu kweli.
And so, and the quartet or the trio yesterday was just marvelous. And they are all the time, and so is our pastor.
Nao wako hivyo wakati wote, na vivyo hivyo na mchungaji wetu.
And we appreciate this with all of our hearts.
Nasi tunathamini hili kwa mioyo yetu yote, na kuomba ya kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja na ndugu yetu na kutujalia jumbe hizi kuu zenye nguvu katika nyimbo na katika neno kadri wakati unavyosonga mbele.
Pray that God will continue to be with our brother and grant these great, powerful messages, both song and in the Word, as time goes on. And now, for the sake of your prayers that you had prayed for us while we were in the field, the Lord has blessed abundantly, greatly.
Na sasa kunini, kwa sababu ya maombi yenu ambayo mumetuombea tulipokuwa hudumani, Bwana amebariki kwa wingi sana.
And we are very happy to report that many things our Savior did out in the services, saved souls, and those faith met the requirements of God's healing power, and they were healed.
Nasi tuna furaha sana kuripoti hilo kwamba mambo mengi Mwokozi wetu alifanya katika zile ibada, akawaokoa watu nayo imani ya hao watu ikatimiza masharti ya nguvu za Mungu za uponyaji, nao wakaponywa.
And now, as we have moved up just a notch farther, now we are going out again, plunging out the field this coming week to Lima, Ohio, Baptist people, which we certainly desire your prayers for the Lima.
Na sasa kwa kuwa tumepanda juu hatua moja zaidi, sasa tunaondoka tena tukijitumbukiza hudumani juma hili lijalo hadi Lima, Ohio kwa Wabaptisti, ambapo bila shaka tunahitaji maombi yenu kwa ajili ya mkutano wa Lima juma hili.
And then we go from there, come back and go to Evansville, Indiana, just for one night, the 3rd of February, to the Christian businessman.
Halafu tutoke huko turudi twende Evansville, Indiana kwa usiku mmoja tu. Hiyo ni tarehe 3 ya Februari kwa wafanyabiashara wa Kristo.
They're starting a new chapter, and I'm to speak in the morning.
Wanaanzisha tawi jipya, nami ninapaswa kuzungumza asubuhi. Kisha jioni, ikiwa theluji haianguki au hali mbaya ya hewa, ili niweze kurudi vema, nitabaki kwa ajili ya ibada jioni hiyo.
And then in the evening, if it's not snowing or bad weather, so I can get back, well, I will stay for services that evening. If not, I'll be at the tabernacle that night, the Lord willing, February the 3rd.
La sivyo, nitakuwa hapa maskanini usiku huo, Bwana akipenda, tarehe 3 Februari.
Then the 10th to the 17th is Minneapolis.
Kisha tarehe 10 hadi 17 ni huko Minneapolis, na tarehe 16 asubuhi ya tarehe 16 ni kiamsha kinywa cha wafanyabiashara wa Kristo.
15th, morning of the 15th, the Christian Businessman Breakfast. So we're expecting a great time at the breakfast, and
Na kwa hiyo tunatarajia wakati mzuri sana kwenye kiamsha kinywa hiki na pia mkutanoni.
we come back to go to Shreveport, then Phoenix, Arizona, to Madison Square Garden, and there with full cooperation with all the ministers of the Maricopa Valley Association at the big, beautiful Madison Square Garden there at Phoenix, we have a service.
Tutarudi kwenda Shreveport, kisha kwenda Phoenix, Arizona kwenye bustani ya Madison Square. Na huko kwa ushirikiano kamili pamoja na wahudumu wote wa shirika la bonde la Maricopa kwenye ile bustani kubwa nzuri ya Madison Square kule Phoenix tuna ibada.
And then from there to San Fernando Valley with Brother Espinosa, with all the Mexicans.
Halafu basi kutoka huko hadi kwenye bonde la San Fernando pamoja na ndugu Espinoza pamoja na watu wote wa Mexico.
Then up to some lake, I forget, Lake Clear, for 3 nights up there.
Na halafu hadi kwenye ziwa fulani na sahau, ziwa Clear kwa siku 3 usiku kule juu. Na kisha kuingia Oakland basi kwenye ukumbi mkubwa mzuri wa Civic ambao huketi karibu watu 10,000 pamoja na shirika la wahudumu wa Twin City linaloufadhili huo mkutano,
And then over to Oakland then, to beautiful big civic garden where we seat nearly 10,000 people with City Ministerial Association, which we thank God and pray that He'll give us a great outpouring of His blessing.
ambao tunamshukuru Mungu na kuomba ya kwamba atatupa umwagikaji mkuu wa baraka zake.
Just a note from the secretary.
Muhtasari tu kutoka kwa katibu wangu kidogo tu.
You see, I have to take it away from him.
Mnaona sina budi kukisukumia mbali kutoka kwangu mimi.
All right, yeah, just someone to see
Vema, naam, ni mtu fulani kuniona baada ya mkutano. Baadhi ya wahudumu wameingia, ndugu wa Martin.
All right, brother.
Vema ndugu, tutaona mara tu baada ya ibada kwenye chumba cha mashemasi.
See, just a Now, I love the Word because the Word is the truth of God.
Sasa ninalipenda neno kwa sababu neno ndilo ukweli wa Mungu.
And I was talking yesterday to my brother Cox and Sister Cox, and I think that brother, yeah, he's present this morning.
Basi nilikuwa nikizungumza jana na nani wangu, ndugu yetu Cox na dada Cox.
And I don't know whether Sister Cox is or not, but we were discussing some things of Christian life as Christians usually do when they come together.
Nami nafikiri kwamba ndugu, naam, yuko asubuhi ya leo, na sijui kama dada Cox yuko ama hayuko. Lakini tulikuwa tukijadili baadhi ya mambo ya maisha ya Kikristo kama Wakristo wafanyavyo wanapokutana pamoja.
And in the discussion, Came up on the
Na katika hayo mazungumzo yakatokea juu ya kunena juu ya kuwakashifu raia wenzetu wa ufalme, jinsi ambavyo tunasikia matangazo wakati mwingine ambayo yanamkata jamaa huyo mwingine vipande vipande na kutaja majina yao na kuwaambia wao si Wakristo na kadhalika, ambao ni watoto tu, hivyo tu, hao ni watoto tu, nasi tunapaswa kuwa watu wazima. Hiyo ni kweli. Na kwa hiyo watu wazima hawazungumzi namna hiyo. Sisi
But we were talking and Brother Cox
lakini tulikuwa tunazungumza na mimi pamoja na ndugu Cox, nami nikasema, vema, nimekusudia moyoni mwangu kuhubiri dhidi ya dhambi, dhambi tu, nami ninaiweka wazi tu, na popote pale ilipo, Mungu anaweza kuiweka mahali pake.
A little boy one time down south.
Mvulana mdogo wakati mmoja huko chini kusini, kulikuwako na msemo kwamba alikuwa amepiga magoti kwenye safu ambapo alikuwa akilima. Na wakati kasisi mmoja alipopitia hapo na kumsikia huyo jamaa mdogo akizikariri alfabeti A, B, K, D kadhalika, naye alikuwa amepiga magoti. Kwa hiyo huyo kasisi alifadhaika sana. Kwa hivyo akamsikia huyo mvulana mdogo akikariri alfabeti na kisha anasema amina. Basi wakati akiinuka, mbona yule kasisi akanena naye na kusema, mwanangu, mimi ni mtumishi wa Bwana, nami nilikusikia ukiomba, lakini ulikuwa tu unakariri alfabeti, nami sielewi ni kwa nini ulikuwa tu ukizikariri alfabeti. Akasema, Bwana, siwezi kuomba. Akasema, sijawahi kuomba, lakini nilikuwa na mama na baba waombaji ambao tayari wamekwenda mbinguni.
And said, Mother,
Kisha akasema, mama, mimi yeye alikufa nilipokuwa mvulana mdogo sana, lakini nakumbuka nikimsikia alipokuwa katika shida, alimwendea Bwana na kuomba.
And she died
Naye alikufa nilipokuwa mdogo sana, asingeweza kunifundisha kuomba. Nami nimetiwa mikononi mwa mtu asiye na huruma anayenipiga na kunitesa.
And I was
Nami nilikuwa niliwazia labda nikiisha kujifunza A, B, K zangu, kama ningeweza kuyachukua maneno yote na kuzikariri herufi zote, labda angeweza kuziweka pamoja na kuelewa nilichomaanisha.
That's the prayer of sincerity.
Hayo ndiyo maombi ya uaminifu.
Certainly he
Bila shaka yeye angeweza kuziweka pamoja.
pray.
Sio jinsi tunavyoomba katika midomo yetu, ni nia ya mioyo yetu ndiyo Mungu anayosikia.
He sometimes don't
Wakati mwingine haisikii midomo yetu, anasikia nia yetu, kile nia ya moyo wetu.
the motive So, in doing so, yesterday,
Kwa hiyo katika kufanya hivyo, jana iliguswa sana wakati huu, na kwa kuwa ni humu maskanini,
I might express some things that I was
ninaweza kueleza baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nikifikiria yapate kuwa msaada au manufaa.
say anything
Na kama nikipata kusema jambo lolote lisilo jema, bila shaka nisingependa kulimaanisha hivyo,
if it was contrary to somebody
ikiwa lilikuwa ni kinyume na imani ya mtu fulani, lakini ningelielezea tu kama upendo, na ningependa labda kujaribu kulinyoosha, kama vile watu wasioamini katika uponyaji wa kiungu na kadhalika. Nawe hukuamini, mbona mimi nami kusema ninauamini isingekuwa kwamba nilikuwa nikijaribu kubishana nawe, lakini nilikuwa nikijaribu kulielezea kwa wale wanaouamini, kama mnaelewa tu ninachomaanisha.
but I was trying to Now, praying that God will
Sasa nikiomba kwamba Mungu ataelewa, najua anaelewa.
Now,
Anaelewa, tunajua hilo. Sasa nilikuwa nikizungumza na mtu msomi sana kutoka Kanada,
and as we know the
na kama tunavyojua wa Kanada ni, ikiwa unawajua, umewahi kuwa na uhusiano wa kibinafsi nao, wao ni wasomi wa kina sana, wengi wao, wala hawana matatizo huko juu tulionayo huku.
And in
Na mle ndani niliona ya kwamba mtu huyu hata hivyo hana umri mkubwa sana kuliko mimi, labda ana umri wa miaka 50, naye alikuwa ameingia mvi kabisa,
and his mustache was gray,
na masharubu yake yalikuwa ya mvi, na hata hivyo umri haujazidi miaka 50.
My brother,
Nami nikamwambia, ndugu yangu, alipokuja kwenye chumba nilichokuwa nikikaa, mchungaji wa kanisa, nikasema, nikamtazama. Na miaka michache tu iliyopita huko Saskatoon, tulipokuwa na mkutano mkubwa wa pamoja kwenye ule uwanja mkubwa wa maonyesho, nilipoingia kwenye mikutano ya uinjilisti, alikuwa na nywele nyeusi, masharubu yake yalikuwa meusi, naye alikuwa Alikuwa na binti wawili wachanga, nao wameolewa sasa na wana watoto.
Had two young daughters, and they are married now and got children. And so I said,
Na kwa hiyo nikasema moyoni mwangu, lo, imekuwaje?
in my heart, oh, what has happened? He said, Brother Branham, about 2 years ago, I thought maybe the Lord had called me to the United States for work.
Akasema, ndugu Branham, yapata miaka 2 iliyopita nilifikiri labda Bwana alikuwa ameniita Marekani kwa kazi.
He said, I went to the West Coast and got connected with a certain broadcast that goes national.
Akasema, nikaenda pwani ya magharibi nami nikashikana na matangazo fulani yanayoenezwa kote nchini.
And he said, when I seen the dishonesty of the way they misused the finance that was sent in, he said, I just as a Christian couldn't stay there any longer.
Naye akasema, nilipoona jinsi walivyotumia kwa udanganyifu fedha walizotumiwa, akasema, kamwe nisingeweza kama Mkristo kukaa pale tena.
I left.
Nikaondoka, ndipo nikaungana na lingine.
And I got hooked up with another. And said it was out of the frying pan into the fire. And he said, then I just kept and found out so many things.
Kisha akasema, ilikuwa ni kutoka kwenye kikaango kuingia motoni. Naye akasema, ndipo basi niliweka na kugundua mambo mengi sana.
And said, to find the weakness of the American pulpit.
Kisha akasema, kugundua udhaifu wa mimbara ya Marekani.
And I said, brother, that is true. We have no middle class here
Nami nikasema, ndugu, hiyo ni kweli. Hatuna tabaka la katikati hapa la kuzungumzia.
to speak of. We either have the real cold and formal and indifferent or the extreme fanatic.
Sisi ama tuna walio baridi kweli kweli na wa kawaida na wasiojali, au mlokole aliyekiuka mpaka,
And we don't have the middle ground.
wala hatuna walio katikati.
I said, it's too bad.
Nami nikasema ni vibaya sana. Naye akasema, kisha nikaja hapa.
And he said, then I come here. And he said, Brother Branham, as soon as I got here and my first message, I found out it was beating the piano and turning over the chairs.
Kisha akasema, ndugu Branham, mara nilipofika hapa na ujumbe wangu wa kwanza niliona ilikuwa ni kupiga kinanda
And he said, then I began to wonder.
na kupindua viti. Ndipo akasema, ndipo nikaanza kushangaa. Kisha akasema, ndipo kupitia hayo yote nilijaribu kuhubiri Injili katika neno tu.
And said, then through it all, I tried to preach the gospel just in the Word. And when it did, he said,
Basi ilipohubiriwa, akasema, mimi kulikuwa na kitu kingine kwamba baada ya muda kidogo Bwana aliniruhusu kupenya kwenye upako na kuleta Roho Mtakatifu.
there was something another that after a while the Lord let me break through to the anointing and brought the Holy Spirit came into our midst with a love and the peace of God began to flow over the building.
Akaja miongoni mwetu na upendo, nayo amani ya Mungu ikaanza kumiminika juu ya hilo jengo.
And so then I said, now the Holy Spirit is here.
Kisha akasema, ndipo nikasema, sasa Roho Mtakatifu yuko hapa, nasi sasa tutamwabudu Bwana na kuyaweka maisha yetu wakfu kwa Mungu.
And we will now worship the Lord and concentrate our lives unto God. And said some young boy was not enough wisdom to hardly get in the door, runs up to the pulpit and said, Amen, preacher.
Kisha akasema, mvulana fulani mdogo asiye na hekima ya kutosha angalau kuingia mlangoni, akakimbia mimbarani. Akasema, amina mhubiri, hiyo ni kweli.
That's right. Look, oil been dripping out of my hands all morning.
Tazama, mafuta yamekuwa yakitiririka kutoka mikononi mwangu asubuhi nzima.
Hallelujah. Let people come up here and I get anointing oil for healing.
Haleluya! Acha watu waje hapa, nami nitatoa mafuta haya ya upako kwa ajili ya uponyaji.
He said, Brother Branham, I said, sonny, find you a seat and sit down.
Akasema, ndugu Branham. Nikasema, mwanangu, tafuta kiti uketi.
And said, you know what happened? The presiding elder said to me, you find you a seat and sit down.
Ndipo kasema, unajua nini kilichotukia? Mzee kiongozi akaniambia, wewe jitafutie kiti uketi.
He said, how will we ever, how can you, or preachers who try to hold that position between the two fanatics, balance the load?
Akasema, tutawezaje kamwe, unawezaje au wahubiri wanaojaribu kushikilia msimamo huo kati ya hao walokole wawili kuusawazisha mzigo?
I said, just the grace of God.
Nikasema, neema tu ya Mungu. Lo, ni mahali pa namna gani!
Oh, what a place. And the man threw his hands in his face and wept till the wife and I sitting there and the tears dropping off on his trouser leg.
Ndipo huyo mtu akatupa mikono yake usoni mwake na kulia, mpaka mimi na mke wangu tumesimama pale na machozi yakitiririka kwenye miguu ya suruali yake.
He said, Brother Branham, I'm heading to Saskatoon to get out of this nest of evil spirit.
Akasema, ndugu Branham, ninaelekea Saskatoon nitoke kwenye mchafuko huu wa pepo mchafu.
And I said, that is true. The American
Nami nikasema hiyo ni kweli.
social, intellectual groups has become so against the other group, and the other group has run forth into fantastic until the true gospel is hard to find a place of approach and to get a preeminence.
Vikundi vya Kimarekani vya kijamii, vya kielimu vimepingana sana na wenzao. Nalo hilo kundi lingine limeingia katika mambo ya ajabu ajabu mpaka injili ya kweli ni vigumu kupata mahali pa kukaribia na kuchukua mamlaka.
But as I left the house speaking to Brother Cox, on my road down, he knows nothing of this as he sits here, down the road I said, Lord, how true that is, and how hard that it's been to try to get the true gospel to the people pulling from both sides and trying to hold in the middle of the road as we contended from that since the hour the cornerstone was laid.
Lakini wakati nikiondoka nyumbani nikizungumza na ndugu Cox nilipokuwa nikishuka barabarani, hajui lolote kuhusu hili anapoketi hapa chini barabarani, nilisema, Bwana, jinsi hayo yalivyo kweli, na jinsi imekuwa vigumu kujaribu kuwapelekea watu injili ya kweli, kuvuta kutoka pande zote mbili na kujaribu kushikilia katikati ya barabara kama vile tumeshindania kutoka hapo tangu saa ile jiwe la pembeni lilipowekwa. Mnaona?
Now, and some, I said, now what about these Americans out there?
Sasa na baadhi nikasema, vipi kuhusu hawa wa Marekani hapa chini?
What will happen to them? And it seemed like something said for just spoke to me and said, what are you doing?
Itakuwaje kwao? Na ilionekana kana kwamba kitu fulani kilisema, kikazungumza tu nami na kusema, wewe unafanya nini?
What is this to thee?
Hili linakuhusu nini?
Follow thou me.
Nifuate mimi.
And then the vision returned to my mind the day that I laid the cornerstone.
Ndipo lile ono likarudi niani mwangu ile siku nilipoweka jiwe la msingi.
Niliporudi nyumbani, nilikuwa nikimnukulia mke wangu. Ni wangapi wanaokumbuka lile ono la ile asubuhi ya jiwe la msingi? Limewekwa pale pale kwenye jiwe la msingi sasa, miaka 23 iliyopita nafikiri. Na lilikuwa tu ng'ambo ya barabara hapa, nikiamka tu asubuhi moja yapata saa 1 katika Juni, wakati jiwe la msingi lilipowekwa, naamini ama Julai. Na kwenye hiyo asubuhi nikitazama mawio ya jua la mashariki, nilikuwa nikimsifu Bwana kwa sababu hiyo maskani ingekuwa basi ingewekewa jiwe hili la msingi. Bwana Makam na hao wengine walikuwa hapa, na wengi wao walikuwa wameuchimba huo msingi na kadhalika. Nami nilipaswa kuweka jiwe la msingi. Tunazo picha zake na kadhalika. Na kila mtu alipaswa kuweka katika jiwe hili la msingi ishara fulani ndogo, na hata Wakatoliki walipita pale na kutia ndani maskini shanga zao na kadhalika, chochote walichokuwa nacho kwenye jiwe la msingi. Lakini asubuhi hiyo Roho Mtakatifu aliniambia nilipokuwa nimelala pale, nilienda katika siku hizo sikujua kuliita ono, nilisema tu ilikuwa ni mpagao. Ndipo nikaona ono lililonena na kusema ya kwamba kazi yangu itakuwa kati ya hivyo vitengo viwili vya Kipentekoste, cha utatu na cha umoja, na kulikuwa na mahali patupu kwa kila upande kujazwa. Siku ikingama, nilivunja tu kutoka kwa kila mti na kuupanda chini, na hiyo miti mikubwa ikaelekea mbinguni ikikuwa upesi, nayo matunda yakaanguka chini, nayo yalikuwa matamu. Nilikuwa nikiyala, na pale msalabani hapo mbele yangu tu pote palifunikwa na matunda. Ndipo nilipofika mahali pale, Roho Mtakatifu akashuka juu ya hiyo miti na kusema, akiitikisa na kunguruma, naye akasema, fanya kazi ya mwinjilisti. Kasema, utakapotoka katika hili, soma Timotheo wa pili 4. Kasema, fanya kazi ya mwinjilisti, hii siyo maskani yako. Nami nikasema, wapi? Nami nikaiona hii maskani kama ilivyo leo hii. Nikasema, iko wapi maskani yangu? Naye akaniketisha chini ya mbingu angavu ya bluu. Naye akasema, fanya kazi ya mwinjilisti, timiza huduma yako, maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima, bali watajikusanyia pamoja walimu kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao wataiondokea ile kweli, wazigeukia hadithi za uongo.
If that hadn't happened word by word.
Kama hilo halijatokea neno kwa neno. Ndiyo maana nimejaribu kulishikilia neno kwa dhati, na hilo ndilo somo langu usiku wa leo juu ya neno.
Now, this morning, by God's grace,
Sasa asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu, ningependa kuliendea somo lingine, lakini kabla ya kuliendea hilo, wakati mkifungua Ezekieli mlango wa 6,
I would like to say this.
ningetaka kusema hivi ya kwamba katika kukaribia kila mahali nimejaribu sana kulidumisha neno ipasavyo.
So pray for me that I will always
Kwa hiyo niombeni ili daima niwe mwaminifu kwa neno. Jambo ndilo hilo, kwa neno.
All right.
Vema.
Now, in Ezekiel the 36th
Sasa katika Ezekieli mlango wa 36, nasi tungetaka kuanza kusoma kwenye kifungu cha 26.
A new spirit
Roho mpya na moyo mpya nitawapa ninyi.
and a new heart.
Halafu basi katika cha 27,
And I will put my spirit in you and
nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Sasa na tuinamishe vichwa vyetu kabla tu hatujakaribia jambo hili.
Our Heavenly Father, today it's with grateful hearts
Baba yetu wa mbinguni, leo ni kwa mioyo ya shukrani tunapoukaribia wakati huu mtakatifu kwa utulivu na kwa uchaji,
that when how do we know but what this very hour may determine
kwamba wakati tunajuaje kama saa hii hii huenda ikaamua kikomo cha milele cha mtu anayeketi hapa,
and the value of that soul is compared with many.
Na thamani ya nafsi hiyo inalinganishwa na maelfu mengi ya ulimwengu.
So we pray, Father, that you will let us approach
Kwa hiyo tunaomba Baba ya kwamba wewe utaturuhusu tukaribie kwa kicho, kwa uchaji na kwa mtazamo wa maombi.
And also there may be sick people sitting present.
Na pia kunaweza kuwa na wagonjwa wameketi sasa ambao leo hii Katika msimamo wao wanaopokea kupitia neno hili
that they receive through this word may determine how much longer they stay on the earth.
unaweza kuamua ni muda gani zaidi watakaa duniani.
So we realize the solemnity of this very moment.
Kwa hivyo tunatambua ukuu wa muda huu huu,
And we ask that your great presence will anoint us all, being that we're earthly people, thou hast taken us from the earth, and earth shall we return.
nasi tunaomba ya kwamba uwepo wako mkuu utatupaka mafuta sisi sote, kwa kuwa sisi ni watu wa duniani. Wewe umetutoa ardhini na ardhini tutarudi.
And only while we're living in this earthly vessel do we have the privilege to serve thee and to win others to thee.
Na ni wakati tu tunapoishi katika chombo hiki cha ardhini tunayo majaliwa ya kukutumikia wewe na kuwaleta wengine kwako.
So we ask that you'll let our hearts be yielded to thy word, and may the Holy Spirit take the word and deliver it to us as we have need.
Kwa hivyo tunaomba ya kwamba uiruhusu mioyo yetu isalimishwe kwa neno lako, na jalia Roho Mtakatifu alichukue neno na kulikabidhi kwetu kadri ya uhitaji tulionao.
For we ask it in Jesus' name, thy beloved Son.
Kwa maana tunaomba katika jina la Yesu mwanao mpendwa.
Amen.
Amina. Kama yanibidi kutaja kwa dakika chache asubuhi ya leo, mke wangu aliniambia hivi majuzi, kasema, Bili, kama ungeweza kupunguza mahubiri yako kufikia dakika 30
If I should name for a few moments this morning, my wife told me the other day, said, "Billy, if you could cut your sermons to 30 minutes instead of 2 hours and 30 minutes, I think it would be more effective."
badala ya saa 2 na dakika 30, nafikiri angekuwa na ufanisi zaidi.
And I said, as much as I love you,
Nami nikasema, kadri ninavyokupenda na kadri ninavyojua kuwa hiyo ni kweli, lakini unaona, sina mwingine wa kuniongoza ila Roho Mtakatifu, wala sijui zaidi ya kuendelea kuzungumza tu anapoendelea kulisukuma mbele.
and as much as I know that that is the truth, but you see, I have no other to lead me but the Holy Spirit, and I don't know no more than just keep talking as he keeps pushing it on. So that's the way I'll have to do it.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyopaswa kufanya. Na hata ninaposimama wakati yeye anabariki na wakati habariki, basi mimi ni mtu mwenye mashaka,
And even when I stop when he's blessing and when he's not, then I'm a miserable person. And my audience is also, and every other minister that speaks by inspiration.
na kusanyiko langu vivyo hivyo, na kila mhudumu mwingine anayezungumza kwa uvuvio.
But if my subject would be this morning, if I should call it that, the impersonation of Christianity.
Lakini kama somo langu lingekuwa asubuhi ya leo, kama ningeliita hivi, uigaji wa Ukristo, uigaji wa Ukristo.
Impersonation of Christianity. In the scriptures here, which is the Word of God, we read here that the prophet which had spoken of a new day.
Katika maandiko hapa ambayo ni neno la Mungu, tunasoma hapa ya kwamba nabii ambaye alikuwa amenena juu ya siku mpya.
Now, Ezekiel was prophesying or foretelling what would take place in an age to come, not in his age, but a prophet is a seer and is referred to in the Bible as the eagle who goes way high in the air.
Sasa Ezekieli alikuwa akitoa unabii ama akitabiri yale ambayo yangetukia katika wakati ujao, si katika wakati wake. Lakini nabii ni muonaji, naye anaitwa katika Biblia tai anayeenda juu sana angani. Na kadri unavyopanda juu zaidi, ndivyo unavyoweza kuona mbali zaidi.
And higher you go, the farther you can see. So the eagle soars up much higher than any other bird.
Kwa hiyo tai hupaa juu zaidi kuliko ndege mwingine yeyote.
There's no bird can go with the eagle.
Hakuna ndege anayeweza kwenda pamoja na tai, wala hakuna jicho kama la tai.
And there's no eye like the eagle. The hawk hasn't got a chance in his sight.
Mwewe hana nafasi machoni pake,
And the hawk could not stand the altitude of where the eagle can soar.
wala mwewe asingeweza kustahimili mwinuko wa mahali ambapo tai anaweza kupaa.
He would die.
Angekufa.
He hasn't got the makeup that the eagle has.
Yeye hana maumbile aliyonayo tai.
Now the hawk is a bird, and so is the other bird.
Sasa mwewe ni ndege, kadhalika na ndege wengine.
But the eagle was made thus because he is a high soaring bird.
Lakini tai aliumbwa hivyo kwa sababu yeye ni ndege anayeruka juu sana,
And he can go way so high until he can see things that the other birds cannot see because he's higher.
naye anaweza kwenda juu sana mpaka anaweza kuona vitu ambavyo ndege wengine hawawezi kuona, kwa sababu yuko juu zaidi.
And God, in making the eagle, made him for that purpose because his nest is higher than the others.
Basi Mungu katika kumuumba tai alimuumba kwa kusudi hilo, kwa maana kiota chake kiko juu zaidi kuliko vingine.
His little one is up in the nest and they feed on the ground.
Maskini makinda wake wako kwenye kiota na wanakula ardhini.
So in order to see the storm or the trouble coming, the eagle to survive must go higher so he can protect his little one.
Kwa hivyo ili kuona dhoruba au matatizo yakija, tai ili kujihami hana budi kwenda juu zaidi apate kuwalinda makinda wake.
And God likened the prophet to the eagle that would go in the makeup of a prophet.
Naye Mungu alimfananisha nabii na tai ambaye angetokea katika umbo la nabii.
He is a seer that in the spirit climbs beyond the emotion of the church.
Yeye ni muonaji ambaye katika roho hupanda juu kupita mhemko wa kanisa.
He goes beyond the rhythm of the music.
Anapita mdundo wa muziki, anapita kupiga makofi,
Goes beyond the clapping of the hands. He goes beyond the joy among the saints. He goes beyond all that. God brings him up into a realm alone.
anapita furaha kati ya watakatifu, anapita hayo yote. Mungu humleta katika milki fulani peke yake, peke yake.
Alone. Then he opens his eyes
Kisha yeye anamfumbua jicho, naye anamruhusu atazame huku na huku na kuona mambo yajayo.
and he lets him look around and see things that is to come. Then he brings him back down among the members of the body to foretell
Kisha anamrudisha chini Kati ya washiriki wa huo mwili ili kuwatabiria juu ya kile kilicho karibu kutukia.
of what is in the making. So God had took Ezekiel high, far up, and let him see around about 2,600 years.
Kwa hiyo Mungu alikuwa amemchukua Ezekieli juu juu sana na kumwacha aone kote yapata miaka 2600.
Think of it.
Wazia hilo sasa, na kumwacha awe
Now, and let him have a prophet is also a gift of knowledge.
na nabii pia ni karama ya maarifa.
A knowledge is like an attorney who studies the book.
Maarifa ni kama vile wakili anayevisoma vitabu.
And when you go to hire an attorney to plead your case, he's only taking what he knows, and you're paying him for what he knows to present your case before the judge.
Nawe unapoenda kumchukua wakili wa kuitetea kesi yako, yeye anachukua tu anachojua, nawe unamlipa kwa kile ajuacho kuwasilisha kesi yako mbele ya hakimu.
And now a gift of knowledge in the Bible is prophecy, which goes up and finds out these things that are to come and brings them back down, but they must compare with the Bible,
Na sasa karama ya maarifa katika Biblia ni unabii ambayo hupanda juu na kuyaona mambo haya yajayo na kuyarudisha chini tena. Lakini hayana budi kulingana na Biblia pamoja na kitabu.
with the book. If they're out of the book, then they're not received because the judge judges by the book.
Kama yako nje ya kitabu, basi hayapokelewi, kwa maana hakimu anatoa hukumu kwa kitabu.
You see it? So it must be on the Word.
Mnaliona? Kwa hiyo lazima yawe kwenye neno.
Then, the word that God has spoken before the foundation of the world it isn't God speaking and telling something to the prophet at that time.
Halafu neno ambalo Mungu amenena kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, si kwamba Mungu anazungumza na kumwambia nabii jambo fulani wakati huo,
It is that the prophet catches what God has already said.
ni kwamba nabii anashika kile ambacho Mungu amekwisha kusema, kwa maana hilo neno lilikuwako kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
For the word was before the foundation of the world. God spoke the word, and it's laying way out, stretched out in time.
Mungu alinena neno, nalo liko huko nje kabisa, limetandazwa kwa wakati.
And the prophet goes up and sees the time coming.
Ndipo nabii anapanda juu na kuuona wakati ujao.
So it's only a gift of knowledge that he brings down and puts it on the paper.
Kwa hiyo ni karama tu ya maarifa ambayo yeye huishusha chini na kuiweka kwenye karatasi.
Now, Ezekiel the prophet goes up and sees the day that we're living in.
Sasa Ezekieli nabii anapanda juu na kuiona siku tunayoishi.
Oh, what a trip up Jacob's ladder
Lo, ni safari ya jinsi gani kuipanda ngazi ya Yakobo,
to foresee what will be.
kuona kimbele yale yatakayotukia, naye anayashusha chini.
And he brings it down, and in these last years, the last 2,000 years, which Ezekiel lived some 600 or 800 years before the coming of Christ, they had a stony heart.
Na katika miaka hii iliyopita, miaka 2000 iliyopita, ambapo Ezekieli aliishi yapata miaka 600 au 800 kabla ya kuja kwa Kristo, walikuwa na moyo mgumu, na huo ulikuwa Roho Mtakatifu asingeweza kuuingia moyo huo.
And that was the Holy Spirit could not enter that heart.
Hakuwa na njia ya kuuingia moyo huo kwa sababu ulikuwa wenye dhambi,
He had no way of entering that heart because it was sinful. And there was only the atonement of blood of an animal laying between that stony heart and the Creator.
na kulikuwako tu na upatanisho wa damu ya mnyama uliokuwa kati ya moyo huo mgumu na Muumba.
But when that animal blood being substitutionary, of course, but only a shadow or a type of the true blood coming, which the life in the cell of the blood was an animal life, which could not coincide with the human spirit because the animal's life has no soul in it, but human life has a soul in it.
Lakini wakati damu hiyo ya mnyama ikiwa ni kibadala bila shaka, bali ni kivuli tu ama mfano wa ile damu ya kweli ijayo, ambayo ule uhai katika chembe ya hiyo damu ulikuwa ni uhai wa mnyama ambao haungeweza kupatana na roho ya mwanadamu, kwa sababu uhai wa mnyama hauna nafsi ndani yake, lakini uhai wa mwanadamu una nafsi ndani yake.
So therefore they could not mix like oil and water.
Kwa hiyo basi visingeweza kuchanganyikana kama vile mafuta na maji.
But when the Christ came and died, and now the blood of Christ, which was shed at Calvary, inside that blood cell lays none other than the life of God.
Lakini Kristo alipokuja na akafa, na sasa damu ya Kristo ambayo ilimwagwa pale Kalvari, ndani ya chembe hiyo ya damu mnakaa si mwingine ila uhai wa Mungu.
See it?
Mnaliona?
Notice, then the worshiper comes before God with this appropriate blood, appropriated.
Angalieni basi, mwabudu huja mbele za Mwenyezi Mungu na damu hii ifaayo iliyotengwa, ni damu ya mkombozi inayotukomboa.
It is the blood of a Redeemer that redeems us. You put yourself in the pawn shop by sin. Adam put you in the pawn shop, but Christ came, and He's your Redeemer, and you belong to Christ.
Ulijiweka kwenye duka la rehani kwa dhambi. Adamu alikuweka kwenye duka la rehani, lakini Kristo alikuja, na yeye ndiye mkombozi wako, nawe ni wa Kristo.
God gave you to Christ as a love gift for His sacrifice.
Mungu alikukabidhi kwa Kristo kama zawadi ya upendo kwa ajili ya dhabihu yake, nawe unaletwa kwa Kristo na Roho Mtakatifu aliyekubembeleza kupitia damu ya Bwana Yesu
And you are brought to Christ by the Holy Spirit who wooed you through the blood of the Lord Jesus and presented to Him as a gift. And God loves His gifts.
na kukuwasilisha kwake kama zawadi. Naye Mungu anapenda karama zake, naye hatavumilia kuziona zikiharibika.
And He will not stand to see them destroyed. A minister asked another the other day, which now, pardon ministers, has just a little bit of my own doctrine in it, but at the tabernacle we do that.
Mhudumu mmoja alimuuliza mwenzake hivi majuzi, ambalo sasa, samahani, hili lina sehemu ndogo tu ya fundisho langu mwenyewe ndani yake, lakini huku maskanini sisi hufanya jambo hilo.
Now, one fellow asked another the other day, he said, do you believe, don't you believe if a
Sasa jamaa mmoja alimuuliza mwenzake hivi majuzi, akasema, unaamini, Huamini kama mtu aliwahi kuwa mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Roho wa Mungu,
Washed in the blood and redeemed thoroughly by God,
akaoshwa kwa damu na kukombolewa kabisa na Mungu kwa kufanywa upya moyo wake kwa kuoshwa kwa maji, kwa damu, kwa njia ya neno na kufanyika mtoto wa Mungu,
don't you think that person could
hudhanii mtu huyo angeweza kutenda dhambi na kumwacha Mungu ambapo angepotea? Naye huyo mhudumu aliyekuwa akizungumza akiwa ni mwanafunzi mzuri sana wa Biblia alisema, nitalijibu swali lako ukilijibu langu. Unafikiri kwamba mtu angeweza kuwa mzuri sana hata asiseme uongo, asiibe, wala kufanya jambo lolote baya, lakini angekuwa mwema sana hata Mungu angempokea mbinguni bila damu ya Kristo?
But he would be so
Hapana, bila shaka sivyo.
You could not go to heaven without the blood of the Lord Jesus, no matter
Usingeweza kwenda mbinguni bila damu ya Bwana Yesu, haijalishi wewe ni mwema kiasi gani. Ni haki tu ya kujibunia, wala hatuendi mbinguni kwa haki ya kujibunia, haijalishi wewe ni mwema jinsi gani.
It's totally impossible.
Haiwezekani kabisa kwako kwenda mbinguni kwa wema wako.
It's the mercy of God that bought you at Calvary.
Ni rehema ya Mungu iliyokununua pale Kalvari, nawe ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa Kristo. Na kama Mungu alimpa Kristo zawadi, Kristo huitunza zawadi yake. Wote wanijiao mimi, wote alionipa Baba watakuja kwangu, wala hakuna hata mmoja wao anayepotea. Nitawafufua katika siku za mwisho. Sasa unaweza kuchochewa kihisia, unaweza kuwa na mafuta yakipitia mikononi mwako, ama kunena kwa lugha, au kucheza katika roho, ama kujiunga na kanisa, ama baadhi ya mambo ya ajabu ajabu ya siku hizi, na unaweza kupotea bila shaka. Hiyo ni kweli.
But if you are God's love gift to
Lakini kama wewe ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa Kristo, uko salama.
Now your life will prove what you are. By the fruits you shall
Sasa maisha yako yatathibitisha kile ulicho. Kwa matunda yao mtawatambua. Kama unajaribu kujifanya kuwa mpole na mnyenyekevu na kadhalika, basi bado ungali nje ya ufalme.
It's not it's your own
Sio, ni matendo yako mwenyewe basi.
And that's where the church, the people,
Na hapo ndipo kanisa, hao watu wanaojiita kanisa, wameshindwa vibaya sana, kwa sababu ni katika matendo yao wenyewe ambapo wanajisikia kwamba wanastahili fadhili na neema ya Mungu
by what they do and how they live. But that has not one thing to do with
kwa yale wafanyayo na jinsi wanavyoishi.
it.
Lakini hayo hayana uhusiano wowote nalo, ni zawadi ya Mungu.
Your own conscience to shun you from hell would try to make you- or you would shun from hell rather,
Dhamiri yako mwenyewe kukuepusha na kuzimu ingejaribu kukufanya, ama ungekwepa kuzimu hasa, ingejaribu kukufanya uishi vyema na kuwa sawa. Raia mwema atafanya hivyo, na si lazima awe Mkristo.
I've seen many men
Nimewaona watu wengi ambao hata walilikana jina la Bwana Yesu walikuwa watu wazuri. Hiyo inamaanisha kibinadamu. Angalia jinsi Esau alivyokuwa mtu bora zaidi kuliko Yakobo, lakini hakuwa na dhana ya kujua kwamba alikuwa ameuza haki zake za mzaliwa wa kwanza, maana alizidharau, naye akakataliwa machoni pa Mungu, ambaye alikuwa muungwana zaidi sana na jirani na mtendakazi kuliko vile Yakobo alivyokuwa. Yakobo jina lake lenyewe ni mtu wa mahali pa mwingine. Mnajua mtu wa mahali pa mwingine ni nini? Ni mdanganyifu. Basi hiyo na, lakini Esau alikuwa muungwana katika kila hali. Lakini Yakobo alikuwa na shauku kubwa ya haki hiyo ya mzaliwa wa kwanza, na bila kujali mtu yeyote alimuita nini. Kama ningelisema kunradhi usemi huo, wangeweza kumuita mtakatifu anayejibingirisha, mlokole, ama chochote walichotaka kumuita, lakini yeye aliiheshimu haki hiyo ya mzaliwa wa kwanza. Hiyo ndiyo nia yake yote. Haidhuru ilimgharimu nini, alitaka hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza.
Now, notice. Now, in the bringing up of the church.
Sasa angalieni sasa katika kulikuza kanisa.
Now, if the body of
Sasa kama kanisa linajumuisha tu, kama mwili wa Kristo utaongozwa tu na wasomi,
theology, mental conception, then we are wholly
theolojia, mawazo ya kiakili, tunategemea kabisa maarifa ya kiakili ya mwanadamu.
basi If I make that clear, if
Kama nikiliweka wazi hilo, kama kanisa linawategemea tu wenye akili ama jinsi mtu huyo angeweza kuliweka kanisa na kujenga mahali pakubwa na kurembesha viti na kinanda cha bomba cha maelfu ya dola Na jinsi ambavyo angeweza kuhubiri ujumbe wake kwa njia ambayo ingewaleta watu kanisani na kujiunga na kanisa, na kadri wafuasi walivyo wengi kwenye kitabu, ndivyo walivyo wengi mbinguni.
preach his message in such a way that would get the people into the church and join the church, and the more members of the book, the greater it is in heaven. Now, I want you to get this and never let it slip.
Sasa na watakeni mpate hili, wala kamwe msiliache liponyoke.
If we only need the intellectual conception of man, we don't need the Holy Spirit.
Ikiwa tunahitaji tu mawazo ya kiakili ya mwanadamu, hatumhitaji Roho Mtakatifu.
If the church is to be run and governed upon the intellect, the educational program, and upon the intellect of mankind, we do not need the Holy Spirit.
Ikiwa kanisa litaendeshwa na kutawaliwa kiakili, mpango wa kielimu na juu ya akili za wanadamu, hatumhitaji Roho Mtakatifu.
And if it's to be run by the Holy Spirit, we do not need the intellectual.
Na iwapo litaendeshwa na Roho Mtakatifu, hatuhitaji mambo ya kiakili.
They're either one or the other.
Ni ama moja au nyingine.
Now, mental emotion.
Sasa mihemko ya kiakili sasa, kama tukinini tu, kadri mtu angekuwa mwerevu ndivyo alivyo na akili,
Now, if we only, the smarter the man would be, the more intellect he is, the more schooling he got, the better grammar he could use, the better off the church is.
kadri alivyo na elimu ndivyo anavyoweza kutumia sarufi bora zaidi, ndivyo kanisa lilivyo bora zaidi, ndivyo watu walivyo bora zaidi.
Better off the people are. If he can present the program and say, now we'll build a great church.
Ikiwa anaweza kuwasilisha mpango na kusema, sasa tutajenga kanisa kubwa, tutaliita jina fulani, tutavutia usikivu wa watu kote jijini.
We will call it a certain name. We will attract the attention of the people all over the city when we play chimes every Sunday morning on our spire.
Tunapopiga kengele kila Jumapili asubuhi kwenye mnara pia wetu, tutavutia usikivu wa maskini mwenye dhambi aliyepotea katika ufukara, anapoona kwamba tunavaa nguo bora zaidi, anapoona kwamba wanawake wetu wanaweza kuzirembesha nywele zao, wanawake maskini wanaweza kuona jinsi wanawake wetu wanaweza kutengeneza nywele zao, zile kofia nzuri wanazovaa.
We shall attract the attention of the poor lost sinner in the gutter when he sees that we wear the better clothes. When he sees that our women can fix their hair, poor women can see how our women can do their hair, what nice hats they wear. And when we present this to the people, the poor and hungry will then come to our meetings and will desire to be as these women are.
Basi tunapowasilisha hili kwa watu maskini na wenye njaa, watahudhuria mikutano yetu, nao watatamani kuwa kama wanawake hawa walivyo.
And the man will see what nice suits we wear and how we dress and how what cars we ride in and what we do and how we stand in the sociability of the city with the Kiwanis and other clubs and the things that we join.
Nao wanaume wataona jinsi tunavyovaa suti nzuri na jinsi tunavyovalia na jinsi magari tunayoendesha na yale tufanyayo na jinsi tunavyosimama katika matabaka ya kijamii ya jijini pamoja na Kiwanis na vilabu vingine na mambo tunayojiunga nayo.
They will see that they, and then the poor and the illiterate will come and desire to bring their children and educate them so that they can become a member of this great society called the church.
Wataona kuwa wao, halafu maskini na wasiojua kusoma na kuandika watakuja na kutamani kuwaleta watoto wao na kuwaelimisha ili waweze kuwa wanachama wa jumuiya hii kuu inayoitwa kanisa.
Now, if that is God's program, they're right.
Sasa kama huo ndio mpango wa Mungu, wako sahihi.
But Jesus never quoted it that way.
Lakini Yesu hakulinukuu hivyo.
Jesus said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Yesu alisema, nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote kwangu.
So through the world educational program, which is all right, it's all right if you don't leave it out.
Kwa hiyo kupitia miradi ya elimu ya ulimwengu ambayo ni sawa, ni sawa kama haitaliacha hili nje.
But man is not drawn to Christ by intellectuals, by theology.
Lakini mwanadamu havutwi kwa Kristo kwa mambo ya kiakili, kwa theolojia.
The Holy Spirit alone is God's drawing power.
Roho Mtakatifu pekee ndiye nguvu za Mungu za kuvuta.
The poor will never receive it, and the rich can't until they become poor of these things of the world.
Maskini hawatalipokea kamwe, na matajiri hawawezi mpaka wawe maskini wa mambo haya ya ulimwengu.
Christ being rich become poor that through his poverty we might be rich.
Kristo akiwa tajiri alifanyika maskini ili kwa umaskini wake tupate kuwa matajiri.
He that exalts himself shall be abased, and he that humbles himself shall be exalted.
Ajikwezaye atadhiliwa, na ajidhilie atakwezwa.
They have got the thing topsy-turvy. They are trying to get men into church by intellectual speeches.
Wamekivuruga hicho kitu chote. Wanajaribu kuwaingiza watu kanisani kwa hotuba za kiakili.
What we need is not intellectual speeches, but it's baptism of the Holy Spirit with power and demonstrations.
Tunachohitaji sio hotuba za kiakili,
And manifestations of the Spirit is what we need to bring men to the church.
lakini ni ubatizo wa Roho Mtakatifu pamoja na nguvu na maonyesho na madhihirisho ya Roho ndiyo tunayohitaji kuwaleta watu kanisani.
Amen. The drawing unction of the Holy Spirit.
Ni upako wa kuvuta wa Roho Mtakatifu.
Schools and seminaries are wonderful.
Shule na seminari ni nzuri sana, sina neno dhidi yazo, lakini huo sio mpango wa Mungu.
I have nothing against that, but that's not God's program.
Mungu aliwachagua wajinga na wasiojua kusoma na kuandika, watu ambao wasingeweza kuzungumza vizuri, watu ambao hata wasingeweza kusoma jina lao wenyewe.
God chose the ignorant and illiterate, men who couldn't speak well, men who couldn't even read their own name. As the Bible said, they were ignorant and unlearned,
Kama Biblia ilivyosema, walikuwa wasio na elimu wala maarifa, lakini walikuwa wametoka kwenye shule bora zaidi, kwa kuwa walipomponya yule mtu kwenye lango liitwalo Zuri, walitambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
far better school. For when they healed the man at the gate called Beautiful, they took that they had been with Jesus. There's the school.
Hiyo hapo shule.
And in this, being the intellectual type of churches that we have today in America and all over the world, when we get to that type of school, then the Christian, the believer, the church member, reading the Bible sees that he must try to act humble, he must try to
Na katika jambo hili, kwa kuwa tuna makanisa ya kiakili siku hizi Marekani na ulimwenguni kote, tunapofika kwenye shule ya aina hiyo, basi Mkristo mwaminio, mshiriki wa kanisa, akisoma Biblia yao, Anaona kwamba hana budi kujaribu kujifanya mnyenyekevu, hana budi kujaribu kuwa hivi. Lakini kwa kufanya hivyo, anafanya tu uigaji wa kimwili. Acha hilo lizame kwa kilindi. Mlinganisho wa kimwili.
He's trying to act
Anajaribu kutenda jambo ambalo kweli haliko moyoni mwake.
in his heart.
Moyoni mwake anawaza jambo moja na kujaribu kutenda lingine,
Which in real
ambalo katika lugha halisi ya kweli hiyo inamfanya mnafiki. Yesu alisema, enyi wanafiki, mwawezaje kunena mema? Maana kutoka katika hazina ya moyo kinywa hunena. Ikiwa huneni kulingana na yaliyo moyoni mwako, moyo wako unawaza jambo moja nawe unazungumza lingine, hilo linakufanya mnafiki.
Your heart thinks The very word Pharisee means actor.
Neno lenyewe Farisayo linamaanisha muigaji. Waliigiza dini yao, kwani walikuwa na moyo wa jiwe. Walikuja na kusema, Bwana mwema, tungetaka kuona ishara kutoka kwako kuthibitisha ya kwamba wewe ni kile ulichosema. Kasema, mnaniitaje mwema wakati hakuna mtu aliye mwema ila Mungu? Akasema, kizazi dhaifu na cha zinaa chatafuta haya, na kutakuwapo na ishara watakayopewa. Kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi siku 3 mchana na usiku, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku 3 mchana na usiku.
Now, to try to place this new program,
Sasa kujaribu kuweka mpango huu mpya, maafikiano haya mapya ambayo Mungu anayo pamoja na kanisa, ambayo yaliwasilishwa huko Pentekoste, si ya kiakili hata kidogo.
but 120 fishermen, tent makers, and
Lakini watu 120 wavuvi, watengeneza mahema na wake wa nyumbani walipanda katika chumba cha juu na kungoja mpaka unabii wa Mungu ulipotimia, nao wakapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Jesus said, stop your preaching. Don't go any further.
Yesu alisema, acheni mahubiri yenu, msiende mbele zaidi, msifanye chochote cha zaidi juu yake, lakini ngojeni katika mji wa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu zitokazo juu.
Until you have received
Sio mpaka mtakapopokea BA yenu au DD yenu au chochote kile, mpaka mtakapokuwa na PhD saikolojia. Sio na kuwa mtakapokuwa mwalimu wa kiakili, lakini ngoja hadi upate diploma yako. Sio ngoja mpaka utakapopewa shahada,
But until you're endued
lakini mpaka mtakapovikwa nguvu zitokazo juu, sio kutoka shuleni, lakini zitokazo juu.
then you shall be my witnesses. Both in Jerusalem,
Ndipo mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata sehemu za mwisho za dunia. Agizo lake la mwisho lilikuwa, ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, naye asiyeamini atahukumiwa.
And conjunction, these signs shall follow them that believe.
Na kiunganishi, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Katika jina langu watatoa pepo, nao watanena kwa lugha mpya,
Or if they should drink a deadly thing or take up a serpent,
au wakinywa kitu cha kufisha au wakishika nyoka havitawadhuru, na wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya.
was to be
Katika mfano kama huo ulikuwa uwe ndio ishara ya mwaminio badala ya wenye elimu na wenye akili,
because the intellectual cannot produce that.
kwa sababu mwenye akili hawezi kutoa hayo.
Now, we find out then to take, he was going to make a new church. He
Sasa tunaona basi kuchukua, alikuwa anaenda kutengeneza kanisa jipya. Hakutaka, huwezi kuling'arisha kanisa la kale, unalifanyia tu ukarabati, wala halifai kitu.
It is a new heart. I'll take the old
Ni moyo mpya. Nitaondoa moyo wa kale wa jiwe, sio utautupilia mbali, lakini nitauondoa. Je, mnaona tofauti yake? Ni tendo la neema. Nitauondoa.
And you people Baptists and you Presbyterians,
Nanyi watu Baptisti na ninyi Presbiteri mnaohubiri usalama wa milele na kutenda kama ulimwengu, aibu kwenu.
Certainly,
Mnahubiri nini? Bila shaka
I will take the old stony heart out and put a
nitatoa moyo wa kale wa jiwe na kuweka moyo wa nyama ndani.
Now watch.
Sasa angalieni, alisema angefanya hivyo.
He said he would If you
Kama huwezi kuliweka hilo, Kuzungumza hilo katika kanisa la kale la kiakili.
And that's why America is in the
Na hiyo ndiyo sababu Marekani iko katika hali iliyomo siku hizi, kwa sababu imekaushwa kwa wazo la kale la kiakili. Hiyo ndiyo sababu haina budi kujitokeza na inamlazimisha kila mtu kutia sahihi karatasi na kadhalika kwa ajili ya maskini uamsho wake wa Hollywood unaokuja.
And all of them come out and like glamour girls and
Nao wote wanatoka na kama wasichana warembo na wavulana na kuweka programu ndogo, na wanapoondoka wanarudi na kuona ya kwamba karibu asilimia 90 waliomkubali Kristo kama Mwokozi hawapo tena.
What's the matter? It wasn't a revival. It was a
Kuna nini? Haukuwa uamsho, Ulikuwa ni udanganyifu wa kiakili.
illusion.
Hiyo ni kweli.
It only presented something as the
Iliwasilisha tu jambo fulani. Wakati wa Marekani wakifanya upumbavu na kupiga makofi yao na holi makala ya televisheni.
We have turned it into a television.
Tumeigeuza kuwa televisheni. Mimbara imeshushwa ikawa sanduku la mtindo wa Hollywood.
When the old-fashioned gospel preacher that used to
Wakati yule mhubiri wa Injili wa mtindo wa kale ambaye alikuwa akinywa maji ya birika na kuhubiri usiku kucha kwa mwanga wa taa, imebadilishwa, lakini tumeibadilisha, na ndiyo maana tumepata kundi la wasomi.
And how are you ever in a place
Basi utapataje katika mahali ambapo kila nyumba inaonyesha televisheni ikiwa na Ni Nani Anayempenda Lucy na vipindi hivi vingine vyote vipotovu hewani na kwenye televisheni na vitu kama hivyo?
How are we ever going to present this new gospel?
Tutaiwasilishaje injili hii mpya jinsi Kristo alivyotuambia tufanye katika kitu kama hicho?
If the mind still
Kama nia ingali ni ya kimwili, itapitia katika mambo ya ajabu ajabu na ulokole, italikwepa neno la Mungu na kukimbilia mdondoko wa mafuta na chochote kile. Sasa utalizuiaje? Biblia ilisema itakuwa hivyo, kwa hiyo huwezi kulizuia. Hakika Mungu alisema itakuwa hivyo. Sasa tunaelekea wapi? Wasomi. Bikizee wanampodoa uso, angali ni bikizee yule yule. Mzee wanamfanyia ukarabati, yeye ni mzee yule yule.
I'll turn my new page.
Nitafungua ukurasa wangu mpya kwenye mwaka mpya, kisha nitaanza maisha mapya. Nitatupa kiko changu na kukiokota kesho yake. Mnaona, Huyo ni wewe tu, sio ukarabati, ni kuzaliwa.
That's it, you. It is.
Ndiko kanisa linakohitaji. Sasa huwezi kuhubiri hili katika kanisa la kale, halitalivumilia. Yesu alisema hayo katika Luka yapata mlango wa 5 kuhusu divai katika viriba. Alisema huwezi kuweka divai mpya katika viriba vikuukuu, ukifanya hivyo vitapasuka. Hilo lilikuwa likinishangaza, hilo lilikuwa likiistajabisha akili yangu ya ujana nilipokuwa nikiwazia kiriba kinawezaje kupasuka. Sasa kile tunachoita chupa ikiwa kuukuu haileti tofauti yoyote kwa sababu ni kioo, lakini katika wakati wa Yesu kile alichokuwa akizungumzia kilikuwa ni chupa ambayo walitumia wakati huo, ambayo ilitengenezwa kwa ngozi ya mnyama, nayo ngozi ya mnyama ilikuwa imetengenezwa.
And when the animal
Ndipo wakati ngozi ya mnyama ilipozeeka, mbona wakati ilipokuwa mpya na changa na ilikuwa tu imetengenezwa hivi punde, ilikuwa inanyumbuka, lakini ilipozeeka ilikauka. Sasa wengi wenu ninyi watu mnajua ngozi ni nini inapokauka. Inazeeka na kukauka, na yote imesinyaa na ni ngumu sana.
Now, if you put new wine in that,
Sasa ukiweka divai mpya ndani ya hicho, haina uhai wowote ndani yake, itapasuka.
it's just like trying to preach the baptism
Ni kama tu kujaribu kuhubiri ubatizo wa Roho Mtakatifu katika nguvu halisi za ufufuo. Ni kujaribu kuweka jambo hilo mbele ya watu.
When you do, what happens if you put it in? The new
Unapofanya hivyo, inakuwaje kama ukiitia ndani? Hiyo divai mpya ina uhai, nayo divai mpya ingali inachachuka.
Oh, I hope you see it.
Lo, natumaini mnaliona. Uhai mpya unachachuka.
The new wine is still fermenting.
Hiyo divai mpya ingali inachachuka. Basi kama iko katika kiriba kipya ambamo mafuta ya huyo mnyama yangali katika hiyo ngozi, wakati divai mpya inapoanza kusukuma nje, hiyo ngozi itanyooka. Vinginevyo, wakati Biblia iliposema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hiyo ngozi mpya itasema amina, inyooke pamoja nayo.
And when the new wine
Na wakati divai mpya inaposema ya kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu, mimi ndimi uzima wa Mungu unaofanya kazi ndani yako, hiyo ngozi mpya itasema amina, ijinyooshe kwayo. Wakati divai mpya inaposema kwamba Roho Mtakatifu anatosha kwa ajili ya uponyaji wetu leo hii. Divai mpya itajinyoosha yenyewe, divai ikiwa ndiyo neno. Na inaposema hivyo, basi ile chupa mpya itasema amina, ijinyooshe kwake.
But what will the old bottle do? Days of miracles is past.
Lakini ule mwili wa kale utafanya nini? Siku za miujiza zimepita na zimetoweka. Basi tunafanya nini? Je, tunafanikisha nini?
We are, he said, the old bottle will perish and the wine will
Sisi ni yeye alisema chupa kuukuu itaangamia na divai itaangamia pamoja nayo, na ni karibu kama kutupa lulu zako mbele ya nguruwe, wanageuka na kuzikanyaga chini ya miguu. Je, mnaliona?
Now, Christ doesn't anoint ministers to preach the
Sasa Kristo hawapaki mafuta wahudumu kuihubiri Injili ili tu irudi kwake bure, lakini yeye anakutarajia ulipokee neno, na unapolipokea neno uwe tayari.
Take that old
Chukua ngozi hiyo kuukuu ya ng'ombe uliokuwa ukiishi ndani yake huko, hiyo hali baridi ya kale, na uibadilishe na ngozi ya kondoo ambayo inaweza kunyumbulika kwa neno la Mungu.
And everything the Bible
Kila kitu Biblia inachosema utaitikia amina, lakini lazima kitoke katika Biblia,
For the new wine only ferments
kwa maana divai mpya huchachua tu divai, inathibitisha tu vipengee vilivyomo.
The yeast only presses forth the bulb of the
Chachu husukuma tu tunguu la pombe ambalo hufanya msururu wa kupasuka. Chachu inapopasua maskini povu hii kuifanya kamilifu zaidi,
to give it the better taste, to give it the better substantial holding, to
kuipa ladha bora zaidi, kuipa mshiko mzuri zaidi, kuifanya iwe na nguvu zaidi, kuifanya isiweze kuchachuka. Amina.
And when the leaven
Ndipo wakati chachu ya elementi ya mwanadamu ambayo imeletwa katika divai mpya inayotaka kupasua hiyo povu, kueneza nguvu zake za pombe, inasukumia mbali kutoka kanisani elementi zote za kilimwengu namna hiyo na kulihifadhi kanisa.
to spread forth the Grape juice will sour
Juisi ya zabibu itachachuka katika muda wa saa 24, bali divai haitachachuka kamwe, maana chembechembe ya uhai imo ndani ya divai
fermenting and pushing
ikichachuka na kusukuma na kusafisha vijidudu. Na kadri inavyozidi kuwa na umri mkubwa, ndivyo inavyozidi kuwa bora zaidi.
So much for that.
Hayo yatosha.
The new wine. It can only be put in new Pentecost.
Divai mpya inaweza tu kuwekwa kwenye viriba vipya vya Kipentekoste. Mungu alikuwa navyo 120 vilivyokusanyika katika chumba cha juu baada ya kuvipaka mafuta kwa neno lake,
And it's softened up.
navyo vilikuwa vimelainika na kujifanya upya na kutoa uorthodoksi wote wa kale kutoka kwavyo wa mfumo wa kale. Basi Mungu alikuwa na viriba 120 vimewekwa kwenye chumba cha juu, wakati huku wameinua shingo zao juu na faneli upande wa juu.
And when the Holy Spirit began
Ndipo Roho Mtakatifu alipoanza kumwagika, viriba hivi vilipata uhai sana mpaka vikaanza kutoka nje mbio, vikihubiri Injili, vikirukaruka mahali mahali. Ndipo kimoja kikaruka kwenye kisiki na kusema, hili ndilo lile.
right back with the Word.
Akarudi moja kwa moja pamoja na neno. Hili ni lile lililonenwa na nabii Yoeli, itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, nitamwaga roho yangu, divai yangu mpya katika miili yangu mipya. Ni uamsho wa jinsi gani waliokuwa nao! Huo ndio utaratibu wa Mungu. Hivi hapa vikaja viriba vyake kadhaa vikipasuka, na hapo alilala mtu anayeteseka. Basi wakati mtu huyo anayeteseka alipougusa mkono wa mmoja wa hawa, mbona mateso yake yakamwacha, naye akapata baadhi yake, akaanza kurukaruka na kumsifu Mungu na kukimbia hekaluni akipaza sauti na kumtukuza Mungu.
And he got some of That's God's order.
Huo ndio utaratibu wa Mungu, si shule kubwa iliyo na digrii, bali tukio hai tendaji la Roho Mtakatifu.
The degree not fanaticism, but the real, genuine Holy Spirit put
Si ulokole, bali Roho Mtakatifu wa kweli halisi akitenda kazi.
You see it is my
Hebu mlione, ndilo ombi langu.
Now notice
Sasa angalieni mpangilio wa maandiko, ni mkamilifu. Mungu alisema, kwanza nitaondoa moyo wa kale wa jiwe, huwezi kupokea chochote. Kisha akasema, nitawapa roho mpya.
he said, I'll give you
Sasa huyo si Roho Mtakatifu. Hapo ndipo kosa limefanywa. Wengi wa watu, watu wengi hasa, wanakuja madhabahuni kuomba, Nao wanashuka mle kuomba, na katika kuomba wanaanza kujisikia vizuri kidogo.
They might get up and go.
Wanaweza kusimama na kuendelea na kurukaruka huku na huku kwa muda kidogo, na baada ya muda unakuta wanaruka tu, wanarukaruka, wanarukaruka, wanarudi tena. Kamwe hawakumpokea Roho Mtakatifu. Haijalishi wanarukaruka jinsi gani, au walipiga mayowe kiasi gani, au ni kiasi gani wao mafuta yalikuwa yametokea mikononi mwao, ama walikuwa na nyuso zilizojaa damu, ama walinena kwa lugha kiasi gani, ama walipaza sauti kiasi gani, ama yale waliyofanya.
That has nothing at all to do with it.
Hilo halina uhusiano wowote nalo. Hiyo ilikuwa tu ni mihemko ya kibinadamu. Walipata roho mpya, nao wanamfurahia.
I'm going to say something. And I want it to sink deep, and may God help.
Nitasema jambo fulani, nami ninataka lizame kilindini. Basi Mungu na asaidie. Kuna upande wa kimwamsho wa lile linalojiita kanisa la Roho Mtakatifu siku hizi.
They get a lot of build-up of
Wamejenga ulokole mwingi sana na kukimbia huko nje kwa sababu wanalipuuza neno. Wanaenda tu pamoja. Lo, tulikuwa na mkutano mzuri sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Now when you do that,
Sasa unapofanya hivyo, wala huzai tunda la Roho, basi uko katika roho mpya. Hukuzoea kufanya hivyo, hiyo ni kweli, lakini ilibidi Mungu akupe roho mpya. Mbona roho uliokuwa nayo hata usingeweza kuendana na nafsi yako. Kwa hiyo utamvumiliaje Mungu?
so God had to give you a
Kwa hiyo ilimbidi Mungu kukupa moyo mpya, sio uliotiwa kiraka, moyo mpya. Hizo ni akili zako unazowazia nazo, njia mpya ya kuwazia. Ndipo anapokupa njia mpya ya kuwazia. Naam, hiyo ni kweli. Biblia inaonekana kuwa ya maana. Nilikuwa siamini hiyo, ninaiamini sasa. Sasa huo hapo uamsho wako mkuu. Unaona, wanasema naam, hakika sitaki kwenda kuzimuni, nataka kumkubali Kristo. Hilo ni sawa, hilo ni zuri. Hiyo ni hatua yako ya kwanza tu. Kisha akasema baada ya hayo, tena nitakupa roho mpya. Ni kitu gani hicho? Shauku mpya. Nataka kufanya mema. Sasa najua mimi ni Mkristo, sina budi kunini. Nitavuta sigara moja zaidi na kisha nitaitupilia mbali. Mnaona? Nami nitaona tu, nitakaa tu nyumbani usiku wa leo, mwajua, nitanini tu. Vitu hivi vyote vidogo tu tu ndivyo hasa. Hawa alisimama kwa muda kidogo tu. Hayo ndiyo yote yaliyompasa kufanya. Lakini sasa hiyo ndiyo roho mpya. Basi angalieni mpangilio wa maandiko. Baada ya kutoa moyo mpya na roho mpya, alisema kisha nitaweka roho yangu. Sasa nini? Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema hapa.
That's the order. The new
Huo ndio mpangilio nambari, mpangilio wa nambari wa maandiko: moyo mpya, roho mpya, na halafu roho yangu. Kisha Roho Mtakatifu wa Mungu,
God's new
moyo mpya wa Mungu aliyouweka ndani yako unakaa moja kwa moja katikati yako. Hiyo ni nini yako, msukumo wako, ambapo wewe nini yako, mihemko yako inatoka.
And the new spirit sits right in the center of
Nayo hiyo roho mpya inakaa moja kwa moja katikati ya huo moyo mpya. Naye Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, anakaa moja kwa moja katikati ya roho yako mpya, na hapo anadhibiti mihemko yako.
It's just like the mainspring.
Ni kama tu springi kuu katika saa maarufu, nayo inajitia majira yenyewe. Sio lazima uizungushe kila siku. Mungu aliizungusha mara moja kwa yote,
And it's set right in the middle of
nayo imewekwa moja kwa moja katikati ya maisha yako, ya maisha yako mapya. Na kama springi kuu inapoendelea na kupiga taratibu, hiyo saa
it controls every little organism.
inadhibiti kila chembe ndogo ya saa hiyo kwa wakati mkamilifu.
And when the
Na wakati Roho Mtakatifu, sio digrii mpya, sio kanisa jipya, sio wazo jipya, si mhemko mpya, si mafuta mapya, si dansi mpya, si midomo mipya, si lugha mpya, si hii mpya, si kofia mpya.
When God places His Spirit in the middle of
Lakini Mungu anapoweka roho yake katikati ya roho yako mpya, basi huna haja ya kujifanya mpole,
You don't have to act like a Christian. It controls everything.
huna haja ya kutenda kama Mkristo. Inadhibiti kila kitu kilicho ndani yako. Inakupa adabu, inalifanya kanisa kutenda kazi kwa utaratibu, inazifanya karama kufanya kazi kikamilifu.
And if you have to be taken from a
Na kama itabidi uondolewe mahali unapofikiri unapaswa kuwa na kuwekwa mahali pengine, inakudhibiti.
Not flouncing. I'll never come back again. No, sir.
Sio kurukaruka, kamwe sitarudi tena. Hapana bwana, hiyo inaonyesha kuwa ile springi kuu haimo humo.
When you blow up
Unapolipuka kwa kila jambo dogo linalotukia, unatia sumu tabia hiyo. Ndipo ikitokea mchungaji agonge kitu kilicho katika neno,
and you, well, I don't believe that.
nawe vema, siamini hilo. Kuwa mwangalifu, ewe ngozi ya kale ya ng'ombe. Unaona, jihadhari, ile springi kuu mpya haijawekwa humo ndani vizuri bado,
But it controls. It makes you believe.
lakini inadhibiti, inakufanya uamini, inakufanya utende kwa njia fulani mpaka unakolea chumvi.
And the whole world thirsts to be like you.
Nao ulimwengu mzima unaona kiu ya kuwa kama wewe. Huyo ni Roho Mtakatifu anayekaa katikati ya roho yako, ndiye springi kuu.
It's the mainspring.
Hapo ndipo ile nira ambayo umefungwa nayo.
Oh, I just hate to go to
Lo, nachukia sana kwenda kanisani usiku wa leo. Si nini? Na mhubiri huyo kama hakuchosha kwa maneno mengi sana, ningetaka kumsikia kwa dakika chache.
But I tell you what, the last time I went, when I went down to the card party, Susie said to me,
Lakini nakuambia, mara ya mwisho nilipoenda, niliposhuka kwenye karamu ya kadi, Susie aliniambia, je, unataka kuniambia huu ujasiri wenyewe ya kwamba umejidhili mwenyewe kuzishusha nywele zako?
You mean to tell me that you're not going to wear those shorts anymore, Lydia?
Unataka kuniambia ya kwamba hutavaa hizo kaptura tena, Lydia?
The thing
Vema, unaona, jambo ni kwamba kama umepata tu roho mpya itakuua tu. Hiyo ni kweli, lakini unapokuwa na roho wake inafanya kila mhemko kupiga tu vema kwa neno la Mungu. Utapiga moja kwa moja pamoja na neno. Utasema, vema, sasa Susie, hebu kidogo. Biblia ilisema ni chukizo mbele zake kufanya hivyo, na upendo wa Kristo umeingia moyoni mwangu, nami ninampenda kupita kiasi kufanya jambo hilo. Unaona, ninampenda yeye.
John, do you mean to tell me that
Yohana, unataka kuniambia kwamba umehusishwa na kundi hilo la walokole na hutavuta sigara kwa sababu mvulana mpya amezaliwa nyumbani kwangu? Lakini unaona Yohana, inasema ya kwamba hatuna budi. Roho Mtakatifu moyoni mwangu ananiambia kwamba tunapaswa kujiepusha na uchafu wote wa dunia. Mnaona? Mnaona? Sio Yohana, haleluya! Yohana, utukufu kwa Mungu. Yohana, Bwana asifiwe. Unaona mafuta hayo mkononi mwangu? Utukufu kwa Mungu. Yohana, naweza kunena kwa lugha. Haleluya! Nita nini? Hapana, hapana, hivyo sivyo Roho Mtakatifu anavyojiendesha mwenyewe. Hapana, hapana, anajiendesha kwa adabu.
She takes her off and as Paul stood before her,
Paulo aliposimama mbele ya Agripa na kulileta neno, alisema, "Ee Agripa." Naye Agripa akasema, Paulo, karibu unishawishi kuwa Mkristo.
He said, Agrippa, is it strange you being a
Akasema, Agripa, je, ni jambo lisilosadikika kwako ukiwa Myahudi kwamba Biblia tayari imesema na kuzungumza juu ya Yehova? Je, ni neno lisilosadikika kwamba Mungu angewafufua wafu? Sio Agripa, haleluya, utukufu kwa Mungu. Agripa, haleluya. Hapana, huo ulikuwa ni wazimu. Lakini Agripa, maandiko yanasema, unaona mahali ile springi kuu inapopiga kukuelekeza moja kwa moja nyuma, huna haja ya kuwa na wasiwasi juu yake. Yote yako katika mpango wa Mungu, inapiga kukurudisha nyuma moja kwa moja. Usiwazie utakayosema, alisema Yesu. Sio wewe unayenena, ni Baba yako anayekaa ndani yako ndiye anayenena. Agripa, wewe ukiwa Myahudi na unazijua torati zote za Agano la Kale, je, ni neno lisilosadikika kwako Agripa kwamba Mungu anawafufua wafu? Agripa akasema, Paulo, kusoma kwingi kumekugeuza akili. Akasema, sina wazimu Agripa, bali niko hapa tu kukwambia yale Mungu amefanya katika neno. Mnaona? Lo, umekuwa mtakatifu anayejibingirisha Paulo. La, Agripa, ninasema tu yale Mungu aliyosema hapa katika maandiko ya kwamba angemfufua mwanawe Kristo Yesu katika siku za mwisho. Na sasa Agripa, ingekuwa jambo lisilosadikika kwako kwamba Yehova Mungu aliyeifungua bahari ya Shamu, aliyeileta miujiza katika siku hizo, kwamba asingefanya miujiza leo hii? Akasema, Paulo, karibu unishawishi kuwa Mkristo. Paulo akasema, laiti ungelikuwa kama nilivyo mimi, ila tu kwa minyororo hii ambayo nimevaa hapa mikononi na mguuni mwangu.
There's when the spring
Huo ndio wakati ile springi katikati ya roho mpya katika moyo mpya inapofanya kila mhemko kujidhibiti wenyewe. Mnaona ninachomaanisha?
There you It's then that when you slip your head from the yoke of the world, say, I'll go over and join, but I tell you, stick your head in the yoke with Christ.
Haya basi, hapo ndipo ambapo unapokiondoa kichwa chako kutoka kwenye nira ya ulimwengu. Kasema, nitaenda huko na kujiunga, lakini nakwambia, na kuingiza kichwa chako katika nira pamoja na Kristo.
You say you yoked up with him.
Ati unasema ulifungwa nira pamoja naye, alafu unaanza, lo, inaumiza mabega yangu, inaidhuru heshima yangu ya kijamii.
And you begin, oh, it chests my shoulders. It hurts my social prestige.
Watu nilioshirikiana nao wakati mmoja hunipita na kusema, naam, yule pale, yeye ni mtakatifu anayejibingirisha, yule pale anaenda.
The people I was associated with pass me by and say, ah, there she is, she's a holy roller. There he goes. See, John don't come to the card room anymore.
Unaona, yeye Yohana haji kwenye chumba cha karata tena.
Oh, it just humiliates me, Brother Branham.
Lo, ni nini tu? Lo, inanidhalilisha ndugu Branham.
No, you didn't get the right thing.
La, hukupata kitu sahihi.
When that mainspring is in the middle, clicking it off right, then the yoke is lined with feathers.
Wakati springi hiyo kuu iko katikati ikipiga vizuri, basi nira imelainishwa manyoya. Lo, jamani, haijalishi ulimwengu unakuita nini, haileti.
It don't make. Oh, I backslid because I couldn't stand for them to call me this, that, and the other.
Lo, nilirudi nyuma kwa sababu nakwambia nisingeweza kuvumilia wakiniita hiki, kile na kinginecho.
Well, you never got the main
Vema, kamwe hukuwahi kupata ile springi kuu kuwekwa katikati ya
put in the middle of his spirit in the middle of your spirit.
roho yake katikati ya roho yako.
You had a false impersonation.
Unaona, ulikuwa na uigaji wa uongo.
You cried you had a foul conception.
Wewe ulilia, ulikuwa na dhana mbaya.
See, you just emotional side and never got the real side.
Unaona, wewe ulikubali tu upande wa mhemko, wala hukupata upande halisi. Ulisikia tu hiyo saa ikipiga, nawe ukasikia kelele, nawe ukaifuata, ukaanza kupiga pia.
You heard the watch tick and got the noise and went with it. Start ticking too. But if the mainspring is doing the ticking, if it's controlling every emotion, then the yoke becomes easy.
Lakini ikiwa hiyo springi kuu inapiga, endapo inadhibiti kila mhemko, basi nira inakuwa rahisi.
They can say, you know what?
Wanaweza kusema, mnajua nini? Huyo hapo anaenda, alikuwa kipenzi, lakini hebu mwangalieni sasa, nywele zake zimerudi moja kwa moja, vipodozi vyake vimetoweka, anavaa mavazi haya yanayoonekana ya staha.
There she goes. She used to be a doll. But look at her now. Her hair straight back, her makeup is gone. She wears And I don't mean to be now like something out of an ark, but I mean this, that you should dress.
Simaanishi kuwa sasa kama kitu kilichotoka kwenye safina, lakini ninamaanisha hivi kwamba unapaswa kuvaa kwa heshima.
Why, she used to be a cute little thing.
Mbona alikuwa ni mrembo sana.
We'd see her laying out there with her shorts on, taking her sun bath, but she don't do it no more.
Tungemwona amelala nje barazani, amevaa kaptura yake akiota jua, lakini hafanyi hivyo tena.
Something's happened.
Jambo fulani limetukia.
The mainspring
Ile springi kuu imefika mahali inapopaswa kuwa. Hiyo ni kweli. Lo, alikuwa akishuka kuja.
Oh, he used to come down to the pool sharp.
Alikuwa bingwa wa karata.
He could play cards, the hand of this and other.
Angeweza kucheza karata konzi la hizi, naye angeweza kuchakura vibao kutoka hapa na kadhalika.
He could break the chips here and so forth. But he don't do it no more. The main Oh, he was a holy roller.
Alikuwa nini? Lakini hafanyi hivyo tena. Ile springi kuu. Lo, yeye ni mtakatifu anayejibingirisha.
But the yoke is easy.
Lakini nira ni nyepesi.
You know what to do with it? You just like to bear it.
Unajua unachofanya nayo?
It's just like Samson when he took the brazen bronze gate
Unapenda tu kuibeba. Ni kama tu Samsoni alipolinyanyua lile lango la shaba la Gaza.
the big brass gate.
Lile lango kubwa la shaba alilinyanyua tu mabegani mwake na kulibeba.
He just picked it up on his shoulder and bore it away. That's right. And when the yoke is lined with the joy and peace, sweetness of Christ in your heart, then you just pick up all the burdens the world has on you and bear them to a certain hill called Calvary.
Hiyo ni kweli. Basi nira inapolainishwa na furaha na amani na utamu wa Kristo moyoni mwako, basi wewe unachukua tu mizigo yote ambayo ulimwengu unakutwika na kuibeba mpaka kwenye kilima fulani kiitwacho Kalvari, na hapo unapiga magoti na kumwombea yule aliyekuwa anakutesa.
And there you kneel down and pray for that one that was hurting. Not rain fire out of heaven and tear up the church, but you bring peace to them.
Sio kushusha moto kutoka mbinguni na kulivunja kanisa, bali unawaletea amani.
God be merciful.
Mungu uwarehemu.
Now, the Bible said that when the unclean spirit is gone out of a man, he walks in new places and returns back.
Sasa Biblia ilisema ya kwamba pepo mchafu anapomtoka mtu hutembea katika maeneo mapya, kisha anarudi.
And when the devil that once brought you down to the alley, and when he comes back and finds his old alley changed, my, God sent his big bulldozer down.
Na wakati Ibilisi ambaye wakati mmoja alikuteremsha kwenye uchochoro, basi anaporudi na kuona uchochoro wake wa zamani umebadilishwa. Jamani, Mungu alishusha tingatinga lake kubwa. Unajua alichofanya?
You know what he done? He dug up the earth.
Aliichimba ardhi, akapindua vitu juu chini, akafanya tu mtazamo tofauti wake.
He turned things upside down. He just made a different view out of it.
Na hapo Ibilisi anaporudi kwenye uchochoro wake wa kale wa mabati, ambapo hapo awali alikuwa na makopo ya bia yametanda juu ya kila kitu na karata mezani na sehemu za sigara nyumbani kote na magazeti ya hadithi za upendo na kweli.
And when the devil returns back to his old tin can alley, where he used to have beer cans laying all over and everything and cards all over the place, cigarette places all over the house and crumbs on magazines and he comes back and finds it swept.
Anarudi na kukuta imefagiliwa, imepambwa.
Hallelujah.
Haleluya!
God sent his bulldozer down and cleaned it all off.
Mungu alituma buldoza yake chini na kuisafisha yote.
Here's his bulldozer, brother.
Hii hapa buldoza yake, ndugu.
You compare with this.
Hebu ilinganishe na hili.
Sweeps her all off, bulldozers it all off, and begins to plant gardens.
Anaifagia yote, anaisafisha yote kwa buldoza, naye anaanza kupanda bustani, naye anapata hapo nyumba kubwa mpya ya kisasa imejengwa humo.
And he finds a brand new modern home built there.
Amina.
And the Holy Spirit has moved in. And the Holy Spirit took the place
Roho Mtakatifu ameingia ndani, naye Roho Mtakatifu akapachukua mahali pa makopo ya bia.
of the beer can. Bible took the place of the modern day religion.
Biblia ikachukua mahali pa vitabu vya hadithi za kisasa.
The Spirit of God took the place of modern theology.
Roho wa Mungu akachukua mahali pa theolojia ya kisasa.
The prayer meeting returned to the home when the Holy Spirit come in.
Mkutano wa maombi ukarudi nyumbani wakati Roho Mtakatifu alipoingia. Mambo mengine yote yametoweka.
All the other things gone out. And listen, friend, in the beginning the Bible said, look, now I want to introduce to you all of our intellectuals and our man-made as I close.
Basi sikiliza, ewe rafiki. Hapo mwanzo Biblia ilisema, tazama. Sasa nataka kuwajulisha wasomi wetu wote na kanuni zetu za imani za kujibunia.
I want to introduce to you something.
Ninapofunga, ninataka kuwajulisheni jambo fulani.
In the beginning,
Hapo mwanzo Wakati ulimwengu huu ulipokuwa umelala hapa utupu, haukuwa chochote ila mpira mkubwa wa maji, ambapo mito mikubwa ya barafu na kutoka kwenye joto la jua, huku kumetameta kwa dunia kulipoondoka namna hiyo na kuhamia angani pamoja mamilioni chini ya sifuri, ilifanyiza unyevu. Joto na baridi pamoja hufanyiza unyevu. Unaweza kuuona madirishani na kadhalika, kutoka kwenye nyumba hapa ndani na nje. Basi dunia ilipozunguka ikatoka kwenye mzingo wote ilimotoka, ambapo jua linadaiwa kuwa mama wa yote na makombora haya yaliyoruka nje. Ulipotoka huko, uliganda ukawa kitu kimoja kikubwa kigumu.
Then as it began to move,
Ndipo ulipoanza kuingia na Mungu akapata wazo. Sikilizeni kwa makini sasa. Alipoanza kuuingiza ndani karibu na jua, ulianza kuyeyuka.
Then God commissioned the
Ndipo Mungu akamwagiza Roho Mtakatifu. Mtu wa kwanza anatambulishwa ni Mungu. Mungu. Hapo mwanzo alikuwako Mungu katika mwanzo. Na halafu wa pili aliyetambulishwa ni Roho Mtakatifu ama Logos aliyetoka kwa Mungu. Hata hivyo, utu wote wa Mungu ndio uliotoka ukawa mtu. Nayo Biblia ilisema akaanza kuatamia juu ya dunia.
Brew means to make love.
Kuatamia maana yake ni kufanya mapenzi, kunong'oneza kama njiwa.
It began to the earth.
Akaanza kuatamia juu ya nchi. Ikawaje?
Mortal beings, fellow citizens,
Wanadamu, raia wenzetu, wanadamu wanaume kwa wanawake, kama nilivyo mimi asubuhi ya leo, wanadamu walio na nafsi, nafsi isiyopatikana na mauti iliyo ndani yako. Wewe ni nani?
Where did you come from and whence are you going?
Ulitoka wapi na unaenda wapi?
Think this
Wazia sasa hivi kwa dakika moja. Hivi majuzi usiku, wakati nani wangu uliona kwenye gazeti, mmoja wa binamu zangu ambaye alikuwa muuza dawa ama daktari huko Louisville, aliposhuka kwenda kazini mwake, kisha akarudi nyumbani, naye akaketi chini kula chakula chake cha jioni.
And asked his wife to bring him an
Ndipo akamwomba mkewe amletee chungwa, alikakamaa akafa kwa mshtuko wa moyo.
Branham.
Raymond Branham na ndugu yake Georgie, binamu zangu wa damu wote wawili, watoto wa ndugu ya baba yangu, akaenda kumwona ndugu yake. Basi akiwa njiani akirudi, dakika 5 baada ya kumwacha ndugu yake, waliona gari likiyumbayumba likipunguza mwendo, ndipo wakamwona mtu akianguka kitini mwake, naye akafa kwa mshtuko wa moyo.
And I went to the funeral home the other night, and I looked
Nami nikaenda kwenye nyumba ya mazishi hivi majuzi usiku, ndipo nikamwangalia ndugu Doc pale, nasi tukaingia. Nami nikavitazama hivyo vyumba kwenye ishara na maua yaliyokuwa yananing'inia ukutani na pande zote.
And I looked down and
Nami nikaangalia chini, nazo kumbukumbu zikanijia niani mwangu kama mvulana mdogo nikicheza na wavulana hawa nilipokuwa tu mvulana mchanga. Ndipo nikawazia, hao hapo watu, nyumba imejaa watu, na kwa bloku kadhaa usingeweza hata kuegesha gari lako kutokana na marafiki na jamaa wakiingia mle ndani. Nikaingia mle ndani, binamu yangu Agnes akanishika shingoni na kuanza kupiga mayowe. Nami nilipotoka kwake kumfariji, ndipo huyu hapa Dorothy akaja, mtoto mchanga, naye akaanza kunikumbatia na kupiga mayowe na kusema, Billy, tutafanya nini? Na kama nilivyosema, yuko wapi shangazi Laizi? Kasema ana mshtuko wa moyo mbaya sana na anaweza kufa wakati wowote, mama yake.
So I thought, what is
Kwa hivyo nikawazia, kuna nini kwa kizazi hiki kikuu cha Branham?
I thought the same thing when I
Niliwazia jambo lile lile nilipomwona baba yangu, nilipomshika mikononi mwangu, nazo nywele zake zenye mawimbi zikaangukia mkononi mwangu, na hapo nikamwona wakati aliponiangalia na kutabasamu nilipokuwa nikimwombea, naye akaenda kukutana na Mungu. Niliwazia jambo lile lile siku chache kabla ya jambo hilo, wakati Doc ndugu yangu pale alipomchukua ndugu yake mwenyewe amekatwa sana kooni, ambapo jamaa mmoja akinywa pombe aligonga nguzo na kuvunja gari na kumuua, naye akafa mikononi mwa ndugu yangu. Naye akamwona baba akishuka barabarani kutoka kwa Bibi Kelly, nyumba ya Bwana Kelly kule, akilia huku ameshika kofia yake nyeusi kuukuu mkononi mwake. Siku chache baadaye nimemshika mikononi mwangu alipokuwa akifa. Nilisimama pale na kukitazama kile kiti cha kale cha kupembea bila mtu yeyote ndani yake kikianza kupembea huku na huku, huku Ruthu shemeji yangu akienda kukutana na Mungu. Nami nikasema, mpenzi, niitundike picha ya Yesu hapa.
She said, Billy,
Akasema, Billy, hapana, yeye yuko mbele yangu daima.
Then when I stood by the side of my
Ndipo niliposimama kando ya mke wangu Hope, mama ya mvulana wangu Billy na msichana wangu mdogo Sharon, na nikamwona akiishika mikono yangu huku macho yake meusi akinitazama, naye akazungumza juu ya mahali alipokuwa ametoka hivi punde Akatamani kurudi huko na kuniambia,
Never fail to preach this gospel, Billy.
"Kamwe usikose kuihubiri injili hii, Bili. Huelewi ni furaha ya jinsi gani kuondoka namna hii."
And a few hours after that, laying my hands on the head of
Basi saa chache baada ya hapo, nikiweka mikono yangu juu ya kichwa cha mtoto wangu mdogo anayekufa kule na kumweka mikononi mwa mamaye, niliposema, "Ee Mungu, najua ya kwamba unapandisha utomvu mitini kwenye majira ya kuchipua
and bring forth the bud and the fruit and hide it in the ground while the winter
na kuchipusha chipukizi na matunda na kuuficha ardhini wakati majira ya baridi kali yakiendelea. Huna budi kuwa Mungu." Nami naamini kwa moyo wangu wote kwamba mvulana huyu wa ajabu aliyezaliwa Galilaya miaka 2000 iliyopita, kwamba alipokuwa akitembea huku na huku kulingana na maandiko, kwangu mimi ye alikuwa ndiye Masihi aliyeahidiwa.
No matter what they say, I
Haijalishi wanasema nini, ninaliamini. Nami najua ya kwamba kuna kitu ndani yangu kinachonionyesha mambo yajayo, kwamba kiumbe cha kimbinguni hutokea, nami huona mambo kabla hayajatukia, na yeye hunihadharisha na hayo. Lakini mimi hapa bila onyo, hapa ninakabili jambo hili hapa. Huyo hapo mama amelala maiti pale,
Papa laying out yonder.
Na yule pale baba amelala huko nje. Na sasa ati utamchukua mtoto wangu mchanga kutoka mikononi mwangu, Mungu?
Are you going to do that? Take my darling? In the black sheet.
Utafanya hivyo kumchukua mpenzi wangu?
I knew
Ndipo shuka jeusi likaanza kukunjwa mbele yangu.
If spring hadn't have been there,
Nilijua alikuwa amemchukua. Kama ile springi kuu isingekuwapo hapo wakati huo.
Satan said to me, "Now think of it.
Shetani akaniambia, "Sasa wewe unaonaje juu yake? Hata mtoto wako mchanga mpendwa atamchukua kutoka mikononi mwako. Ni ukatili ulioje!"
That was the new spirit.
Hiyo ilikuwa ile roho mpya. Hiyo ilikuwa mambo yote ya kiakili.
There I stood in my bones
Hapo nikasimama huku mifupa yangu ikigongana, nikawazia, niende wapi? Ningetoka niende nikalewe pombe. Hujawahi kunywa pombe maishani mwako, lakini ningefanya hivyo kwa vyovyote vile. Alikwambia usinywe, bali ningekunywa kwa vyovyote vile. Ningemwonyesha ni nani alikuwa ni bosi.
I said, "Satan, I can't. He's the boss."
Nikasema, "Shetani, siwezi, yeye ndiye bosi."
Down to the main
Yote yalikuwa yamefikia kwenye ile springi kuu.
Glad there is a
Nina furaha sana kwamba kuna springi kuu.
When I walked up the
Nilipopanda barabarani, naye Bwana Isler, familia yangu imekwisha. Nilikuwa naenda kupanda juu, nisingeweza kwenda kaburini. Nilipanda tu barabarani. Mafuriko yalikuwa tu yakishuka, si muda mrefu. Ndipo Bwana Isler akaja barabarani, akaruka kutoka kwenye gari na kusema, "Bili, nataka kukuuliza jambo fulani. Nimekuona ukilia hapa kwenye lile hema, nimekusikia ukihubiri na jinsi ulivyokuwa umechangamka sana kwa ujumbe uliokuwa ukileta, nawe ulikuwa ukiwaletea watu. Sasa huo unamaanisha nini kwako sasa? Je, ungali unampenda? Je, bado unaweza kusema utamtumikia?"
I said, "Mr. Isler, if he sent me to hell, I'd still love him."
Nikasema, "Bwana Isler, kama akinipeleka kuzimu, ningali nitampenda, kwa maana kuna kitu fulani kilichowekwa humu, unaona, ambapo si mimi tena, bali ni yeye."
That it's not I was satisfied of this.
Nilitosheka na jambo hili kwamba huku wamelala katika makaburi mbalimbali kutoka hapa hadi kwenye Walnut Ridge iliitawanya familia yangu, baba yangu, ndugu yangu, mke wangu, mtoto wangu, nao walikuwa wakirudi kwenye mavumbi ya ardhi walikotoka.
And they were
Lakini ninatambua jambo hili ya kwamba hapana shaka walikuwa hapa wakati ulimwengu ulipoumbwa, kwa sababu walitwaliwa kutoka ardhini. Walikuwepo hapa wakati dunia ilipoumbwa.
Our bodies were here.
Miili yetu ilikuwa hapa kabla ya dunia kuumbwa, kwa maana sisi ni wa duniani. Yote ambayo tumeumbiwa ni kalisi, potashi, petroli, nurulimwengu, atomi zinazotushikilia pamoja.
And somehow, but some mastermind,
Na kwa namna fulani, kwa akili fulani kuu, tulifanywa hivi jinsi tulivyo.
Not just the heaping together of potash and calcium and petroleum, but something got into the inside.
Sio tu kurundikwa kwa potashi na kalisi na petroli, lakini kitu fulani kiliingia ndani na kuanza kuumba, nami nikafanywa hivyo.
In the beginning, the Holy Spirit Began to brew over a bleak desert.
Hapo mwanzo Roho Mtakatifu alianza kuatamia juu ya jangwa lenye giza.
Excuse my emotions.
Kunradhi mihemko yangu.
But when there was nothing, and had
Lakini wakati hapakuwapo na kitu wala hapakupata kuwa na chochote, lakini Roho Mtakatifu alitumwa kutoka kwa Mungu, sio msomi,
Holy Spirit was not an intellectual, but the Holy Spirit was sent from the presence of God
lakini Roho Mtakatifu alitumwa kutoka katika uwepo wa Mungu kufanya mapenzi juu ya nchi. Na tuseme alinyoosha mbawa zake kubwa kuizunguka nchi na kuanza kufanya mapenzi au kuatamia, kunong'onezea juu ya nchi. Ninaweza kuona kalisi na potashi zikija pamoja, ndipo yungiyungi dogo la Pasaka likasimama.
The Holy Spirit brewed it.
Roho Mtakatifu akaliatamia kutoka nchini, naye akaendelea kuatamia.
And as he cooed and brewed, I began to see trees come up.
Naye aliponong'onezea na kuatamia, nikaanza kuona miti ikichipuka, ndege wakaanza kuruka kutoka ardhini, wanyama wakaanza kutembea.
And then he kept cooing. And a man came up.
Ndipo basi akaendelea kunong'onezea, ndipo mtu akatokea aitwaye Adamu. Naye Adamu alionekana mpweke, kwa hiyo akamtengenezea zaotuka, kisha akatoa ubavu ubavuni mwake na kumfanyia mchumba Hawa. Naye alimpenda Adamu na akampenda Hawa. Naye anawachukua, nami ninaweza kumwona maskini Hawa alipokilaza maskini kichwa chake begani mwa Adamu.
And I can see little
Naye alikuwa kila kitu ambacho mwanamke angeweza kutarajia na zaidi.
And as she laid against the big
Naye huku amelala juu ya bega kubwa lenye nguvu la mpenzi wake Adamu, basi wakatembea kote bustanini. Labda huenda ikawa simba akanguruma, asingeweza kuogopa, maana hapakuwapo na woga.
So he said, "Sweetheart,
Kwa hiyo akasema, mpenzi, huyo ni simba, nitamwita. Liyo simba, njoo huku. Duma simba marara, njoo hapa ulale chini.
And they followed him
Nao wakawafuata kama paka. Pepo zikaanza kuvuma na nywele za maskini Hawa zikaanza kuvuma, naye akasema, lo, upepo huo!
Peace, be still. And the wind obeyed him.
Amani, tulia.
The Son of God.
Nazo pepo zikamtii. Alikuwa mwana wa Mungu, mwanamke alikuwa mpenzi wake.
He was his sweetheart. And then I can hear him say,
Ndipo naweza kumsikia akisema, mpenzi, unaona jua likitua?
"Do you see the sun setting? It's time that we
Wakati umewadia wa kuzungumza na Baba.
So they went up to the cathedral, the great tree.
Kwa hiyo wakaenda kwenye kanisa kuu, ule mti mkuu, na walipokuwa wakipiga magoti, kwa ghafla nuru ya mbinguni inayowaka ikashuka, ile Logos.
The Holy Spirit that had brewed them out of the earth.
Roho Mtakatifu aliyekuwa amewaatamia kutoka duniani akashuka, Baba Mungu.
And he said, "Children,
Naye akasema, watoto, mmejifurahisha leo?
Yes, Father, I have come down to kiss you goodnight."
Naam, Baba. Nimeshuka kuja kuwabusu usiku mwema na kuwalaza chini mkapumzike usiku wa leo.
He kissed them on the cheeks and laid them down.
Akawabusu mashavuni, akawalaza chini. Hakuna kilichoweza kudhuru. Alikuwa moja kwa moja vichakani pamoja nao.
The lion, he laid the lion the tiger.
Simba akamlaza simba chini, akawalaza duma simba marara chini, akawalaza wote chini kupumzika. Ndipo baba akafurahi sana.
Then sin by knowledge, intellectual. I hope you're getting it.
Kisha dhambi kwa maarifa kiakili, natumai mnalipata. Kwa akili dhambi iliingia ulimwenguni kwa kujaribu kutafuta nuru zaidi, kupata kitu ambacho hakikuwa katika neno la Mungu. Mungu alisema siku utakapokula matunda yake, siku hiyo utakufa. Lakini Hawa alitaka kitu kipya.
Oh, can you see from my heart?
Lo, mnaweza kuona kutoka moyoni mwangu kwamba mimi sijaribu kumkasirisha mtu.
I am only trying to lay out in view.
Ninajaribu tu kuweka wazi hadharani, Bwana asema hivi, neno, si lingine ila hilo.
Not fantastic
Si mambo ya ajabu ajabu na makanisa makubwa na mambo ya kiakili, bali kumsikiliza yeye aliyetuatamia kutoka duniani.
Sin entered.
Dhambi ikaingia.
And now, friends, if the Holy
Na sasa, enyi marafiki, kama Roho Mtakatifu alikuwa ndiye chombo pekee ambacho Mungu alitumia kutuatamia kutoka ardhini, na tulitoka ardhini, nasi tulikuwa hapa kabla ya nchi kuwako.
Remember, here's the encouragement for you people that's to be prayed for. If the Holy Spirit
Kumbukeni, hii hapa faraja kwenu ninyi watu mtakaoombewa. Ikiwa Roho Mtakatifu kwa kuatamia aliumba kiumbe cha kimwili, msanifu wa miili yetu ni nani?
Oh God!
Ee Mungu, jalia watu walione.
The Holy Spirit gave you your appendix,
Roho Mtakatifu alikupa kidole tumbo chako, macho yako, pua yako, kinywa chako, moyo wako,
and put a new spirit in you and then come to live in you.
Kisha akaweka roho mpya ndani yako, kisha akaja kuishi ndani yako. Usikubali kwa vyovyote vile mambo ya kiakili, teolojia ambazo ni kinyume na Biblia,
But stay only with thus saith the Lord.
Lakini dumu tu na Bwana asema hivi: alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Roho Mtakatifu aliuatamia mwili wake mwenyewe apate kuishi ndani yake Yesu Kristo, wakati alipomtia Mariamu uvuli na kuumba ama kuatamia chembechembe ya damu tumboni iliyomzaa mwana Kristo Yesu, ambapo Mungu mwenyewe alipata maskani duniani kwa muda wa miaka 33 na nusu, naye akafanyika upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, kutukomboa na kuleta upatanisho kati ya mwanadamu aliyepotea na Mungu Mtakatifu, kuwabusu na kuwapatanisha pamoja, ili kwamba wakati wa jua kupunga, wakati jua linapotua juu ya paji la uso wetu, wakati safari ya maisha yangu imekamilika na mbio zangu zimekwisha,
I want him to kiss me to sleep, as he did Stephen.
Ninamtaka anibusu nilale kama alivyombusu Stefano alipokuwa amekanganyikiwa kila mahali. Akasema, ninaona mbingu zikifunguka na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Haya basi, sasa hilo linaweza kutokea namna gani? Na ikiwa Mungu alitufanya kile tulicho pasipo sisi kujua kile kilichokuwa kikiendelea, ikiwa Mungu aliniumba mimi mwanadamu na kuniweka kwenye umri wangu sahihi kabla mauti hayajaingia, nilipokuwa na umri wa miaka 23 hivi, nilikuwa na nguvu na mwenye afya njema, na kama shetani hakuingilia kati, alijaribu kunilemaza na kunipiga risasi na mambo mengi, lakini Mungu aliona hivyo.
And you, when you were young,
Nawe ulipokuwa mchanga na ulipokuwa mrembo, ninyi wanawake ambao mmezeeka, nanyi wanaume mliokuwa vijana na wenye nguvu na wenye afya, na jinsi mlivyofurahia kuwa mwanamume na maskini mwenzako.
If God
Kama Mungu alifanya hivyo pasipo wewe kuwa na lolote la kusema ndani yake, kamwe hukusema nifanye hivi. Ni nani ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
But if he made you thus without you having anything to say, how
Lakini kama alikufanya hivyo pasipo wewe kuwa na lolote la kusema, ni zaidi sana vipi yeye anavyoweza kwa kuatamia kwake kukupa chaguo.
And you're on the basis of free moral agency, you can
Na uko kwenye uhuru wa kujichagulia. Unaweza kulikataa hili au unaweza kulikubali. Kulikataa ni kupotea na kubaki potashi na kalisi na petroli.
But to accept it and have a new heart,
Lakini kulikubali na kuwa na moyo mpya, roho mpya na roho wake,
part of the Logos.
Sehemu ya Logos ndani yako ikidhibiti mihemko yako, na anaponong'oneza kupitia neno lake, unanong'oneza pia kwa kumjibu. Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen, Lord.
Amina. Bwana, mimi ni Bwana niponyaye magonjwa yako yote.
Amen.
Amina. Bwana.
How much more will he raise you up?
Ni zaidi sana vipi yeye atakuinua, ingawa mwili wako utapeperushwa kutoka mashariki hadi magharibi na upepo. Ni zaidi sana jinsi gani huyu Roho Mtakatifu baada ya maangamizi kamili
By this atomic bomb that's going to drop on this earth one of these days,
kwa bomu hili la atomiki litakaloanguka humu duniani moja ya siku hizi, likilipua mashimo na kuirusha nje kupitia angani, lakini kalisi na potashi zitabaki hapa. Ndipo Roho Mtakatifu ataatamia tena.
Every bone will go to bone.
Kila mfupa utaenda kwa mfupa, kila kiungo kitaenda kwenye kiungo, na kutakuwako na kanisa la Mungu aliye hai litakalosimama katika siku za mwisho.
Friends,
Marafiki, ni kwa kuatamia tu au kunong'oneza kwa Roho Mtakatifu unapoweza kufanya jambo hilo, ambapo Mungu atawahi kuahidi kukuinua unapoisikiliza sauti yake,
That still small
ile sauti ndogo tulivu inayonena ndani ya vilindi vya nafsi yako.
And friends, in closing this one
Na enyi marafiki, katika kufunga dakika moja tu zaidi, nami ninawatakeni muwe mkiwazia kwa kina na kwa dhati. Tutaondoka siku moja.
And why? Oh, please tell
Na mbona, lo, naomba mniambie, kwa nini mjaribu kukubali chochote cha bandia, teolojia yoyote ya kanisa,
Any intellectuals, any emotions, anything
mambo yoyote ya kiakili, mihemko yoyote, chochote kinyume, wakati anga za Kipentekoste zimejaa baraka ya kweli,
the real Spirit of God that
Roho wa halisi wa Mungu anayekutawala na kukufanya kuwa Mkristo halisi. Haikubidi kuiga chochote, wewe kuwa tu mtoto wa Mungu aliye hai.
Why? Tell me why?
Kwa nini? Niambieni, kwa nini ujaribu kukubali chochote tofauti wakati Mungu yuko tayari na anangoja, naye amekufikisha umbali huu, na kisha anajaribu kufanya mapenzi pamoja nawe kwa njia ya Roho Mtakatifu? Ungeweza kukubali tangazo la kanuni za imani na kadhalika, kujaribu kukupeleka mbinguni au mambo fulani ya ajabu ajabu, mhemko wa kiakili ambao hata hautambuliki katika Biblia.
Won't you receive it? Oh, people of God, to your knees. Amen. And to your God. May God have mercy.
Simlipokee. Lo, enyi watu wa Mungu, nendeni magotini mwenu na kwa Mungu wenu. Mungu na aturehemu, ndilo ombi langu tunapoomba.
And with our heads bowed just in this solemn moment. When maybe
Na huku vichwa vyetu vimeinamishwa katika wakati huu tu wa uchaji, wakati labda wakati huu huu kunaweza kutulia juu yenu, juu ya kanisa hili, juu ya wengi hapa.
Think deep. Do not let it be
Wazieni kwa kina, usiache yawe ni mawazo duni. Je, unafanya mapenzi na Roho Mtakatifu?
And is that spirit that's in your life
Na je, hiyo roho iliyo maishani mwako inapigapiga mihemko yako sawasawa na Biblia?
Have you long suffering, gentleness, goodness?
Je, una uvumilivu, upole, wema?
Material is not
Nyenzo hazijanini, hazijajaribiwa.
Listen,
Sikilizeni mnapoomba.
Material is not tested by its
Nyenzo hazipimwi kwa wingi wake, jinsi zilivyo kubwa, jinsi kanisa lilivyo kubwa, ninamaanisha hapa, mnaona.
It's not tested by its quantity, but by its quality. Metal is
Hazipimwi kwa wingi wake, bali kwa ubora wake. Chuma hupimwa kwa nguvu zake, wala kanisa halipimwi jinsi lilivyo kubwa au washiriki wangapi.
It's tested by its strength, by the Bible. How can it say
Linapimwa kwa nguvu zake kwa Biblia. Linaweza vipi kusema amina kwa kila ahadi ambayo Mungu ametoa?
How does your life move?
Maisha yako yanaendeleaje?
Meekness,
Kwa wema, upole, unyenyekevu, uvumilivu. Vipi wakati kitu kinapokukasirisha? Kuna gurudumu dogo hapo linalopigapiga moja kwa moja linalokudhibiti. Upendo wake unapitia moja kwa moja moyoni mwako. Je, unajaribu tu kuigiza hilo?
Oh, think now.
Lo, wazieni sasa. Na wakati mnapowazia kwa makini, huku Roho Mtakatifu akikushughulikia, akiatamia juu yako, akisema, mtoto wangu, ninazungumza nawe.
Now in Christ's name, with heads bowed, before God,
Sasa katika jina la Kristo, huku vichwa vimeinamishwa mbele za Mungu, sio mimi, utainua mkono wako useme, Mungu, weka roho yako ndani yangu. Huu hapa mkono wangu.
God bless you. Many,
Mungu awabariki. Mikono mingi mingi sana.
And Father God, in the name of the Lord Jesus, thy Son,
Na Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu mwanao, Roho Mtakatifu anayeyatamia daima, akibembeleza, akinong'oneza,
I ask that you today will take your place in the heart of every
ninaomba ya kwamba wewe leo hii utachukua nafasi yako katika moyo wa kila mtu walioinua mkono wao. Wamekuonyesha kwamba wanakuhitaji. Ndo jinsi wanavyokuhitaji wewe.
If they recognize it now, what about the hour when the
Na kama wataitambua sasa, vipi kuhusu saa ambayo moyo unakataa kupiga? Vipi kuhusu saa ambayo wanahisi mivuke baridi ya kifo ikielea kuingia ndani?
How much more are they going to recognize it then?
Ni zaidi sana vipi watakavyoitambua wakati huo? Basi sisi ni nini? Tulitoka wapi na tunaenda wapi?
And Father, we are tired of
Na Baba, tumechoshwa na uigaji wa maisha ya Kikristo. Umba ndani yetu Bwana leo hii Moyo mpya, roho mpya.
A new spirit, and put your spirit according to your prophet's word in the middle of our new spirit and control us by love, joy, peace, long suffering, goodness, gentleness, patience, and faith, and all the fruits of the Spirit may be found in us.
Na uweke roho wako kulingana na neno la nabii wako katikati ya roho yetu mpya, na ututawale kwa upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, unyenyekevu, subira na imani. Na matunda yote ya Roho yanaweza kupatikana ndani yetu tunapojitoa wenyewe kwa unyenyekevu nafsi zetu, sehemu ya ndani kabisa.
As we humbly yield ourselves, our souls, the innermost part, the life that brings all this earthly potash and calcium and petroleum together and holds it thus.
Uhai unaoleta potashi hii yote ya duniani na kalisi na petroli pamoja na kuvishikilia hivyo.
When it leaves, we go back to the dust. And we yield our spirit.
Ukiondoka tunarudi mavumbini, nasi tunatoa roho zetu, tunazikabidhi kwako,
We yield it to you and create in us the right kind of spirit.
na utuumbie ndani yetu roho iliyo nzuri.
And let the Holy Spirit, thy Spirit, control us and lead us and guide us as we journey on.
Na jalia Roho Mtakatifu, Roho wako atutawale na kutuongoza na kutuelekeza tunapoendelea na safari.
Bless these dear people. Heal the sickness in the midst of us, Lord, also.
Wabariki watu hawa wapendwa, ponya magonjwa katikati yetu Bwana pia.
And may we say as we left this building this morning, it was good for us to have been there.
Na jalia tuseme tulipoondoka kwenye jengo hili asubuhi ya leo, ilikuwa vema kwetu kuwa huko.
The Holy Spirit did a work in us that'll change our emotions, that'll make us a different person than what we were when we come in.
Roho Mtakatifu alifanya kazi ndani yetu ambayo itabadilisha mihemko yetu, itakayotufanya kuwa mtu tofauti na tulivyokuwa tulipoingia.
Renew the hope that's in the saints.
Fanya upya tumaini lililo katika watakatifu.
Strengthen them, Lord, against the day that's coming.
Watie nguvu Bwana kwa ajili ya siku inayokuja.
Oh, the corn is fully matured.
Lo, nafaka imeiva kabisa. Yesu atakuja kwa ajili ya mavuno hivi karibuni.
Jesus shall come for the harvest. And I pray this blessing in Jesus' name. Amen.
Nami naomba baraka hii katika jina la Yesu. Amina. Nafikiri ingekuwa vyema kutulia tu kwa muda mfupi tu dada anapocheza piano.
I need thee. Oh, how
Ninakuhitaji. Lo, jinsi ninavyokuhitaji.
I wonder what George was thinking about
Nashangaa vile George alikuwa akiwaza hivi majuzi usiku alipokuwa ndiyo kwanza amwache ndugu yake aliyekufa, alipokuwa akishuka barabarani na kuhisi moyo wake ukiondoka, giza likiingia mbele zake, alipokuwa akiangukia kiti mbele yake, akiwaacha mke wake na wapendwa wake.
when he just left his dead brother as he went down the street and felt his heart moving away, pitch black in front of him as he's pitching into front of him. Leaving his wife in front of him. Every hour I need thee. Oh, let me now, my Savior, I come to thee. Let's stand together.
Hebu tuuimbe pamoja.
I need thee every hour. Oh, everyone. When thou art nigh, I need thee. Oh, I need thee. Every hour. Let's raise our hands.
Hebu tumiinulie mikono yetu.
Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Oh, great Jehovah, move now. Heal each one by thy
Ee Yehova mkuu, tenda kazi sasa. Mtie muhuri kila mmoja kwa Roho wako.
Put in our hearts that something that's been lacking so long.
Weka mioyoni mwetu kile kitu ambacho kimekosekana kwa muda mrefu sana.
Give us that victory, Lord, that overcoming victory that we fell graciously need.
Utupe ushindi huo Bwana, ushindi huo wa kushinda tunaouhitaji kwa neema sana.
Will you do it, Father? We wait on Thee.
Je, utafanya hivyo Baba?
Now we pray in Jesus' name.
Tunakungojea wewe. Na sasa tunaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
I wonder now,
Sijui sasa. Je, kuna wengine hapa wa kuombewa? Mwanamke mmoja alinipigia simu kutoka New Albany na mtu fulani.
is there some here to be prayed for? A lady called me from New Albany and somebody.
Je, kulikuwa na mwanamke aliyenipigia simu kutoka New Al?
You called That's all.
Hilo ni sawa. Vema.
All right, just stay here to be prayed for.
Hapa tu kuombewa kama tu utanini.
Well, go ahead with the song.
Wakati sisi endelea na wimbo uliokuwa ukicheza dada.
And then right over on the side.
He'll be the Reverend
Na halafu moja kwa moja hapa kando kwa ajili ya mstari wa maombi, ikiwa mtakuwa na kichwa kwa dakika chache. Pangeni mstari upande wa kulia hapa ili tuweze kuwaombea wahitaji.
Of Jordan in the sweet field of Eden, where we are, life is through. There is rest for
Tafuteni kiti labda kwa ajili ya huyu ndugu kama anataka kuketi chini. Ungependa kuketi chini ndugu?
I will ever, ever praise Him. I will ever, ever praise Him. I will ever, ever praise Him. For He set me. Now, what happened? These who are
Sasa nini kimetokea? Hawa wanaosimama mstarini sasa kuombewa wamekuja kwa uchaji juu ya imani yao wenyewe wakiamini.
They have come to say that wine has come into new bottles.
Wamekuja kusema kwamba ile divai imeingia kwenye viriba vipya, kwamba wako tayari kuitikia amina kwa Bwana asema hivi. Biblia imesema, ambayo ni Bwana asema hivi, mtu yeyote wa kwenu akiwa hawezi, waiteni wazee wawapake mafuta na kuwaombea. Kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Na tena imeandikwa katika maandiko, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Nasi tumefundishwa kufanya hivi na kushurutishwa na Roho Mtakatifu
That this is God's order of
kwamba hili ndilo agizo la Mungu la kuwahudumia wahitaji.
It does not mean that the individual that is praying
Haimaanishi kwamba mtu binafsi anayeomba lazima awe mtakatifu au malaika. Ina maana kwamba huyo mtu anayekuja lazima awe na imani nafsini mwao
that the Holy Spirit in His cooing by His Word has dropped a
ya kwamba Roho Mtakatifu na kunong'oneza kwake kwa neno lake amedondosha kitu kidogo mle ndani ambalo linawafanya waamini kwamba yeye atawaatamia mpaka wapone.
As Abraham
Kama vile Ibrahimu wa kale wakati Mungu alipomtokea kwa jina la El Shaddai, kifua, kitu kama titi la mwanamke, naye akasema, Ibrahimu, una umri wa miaka 100, lakini mimi ndimi mwenye matiti.
Just lean against me like the baby and
Niegemee tu kama mtoto mchanga na kunyonya, nami nitalithibitisha neno langu.
And Abraham being 100 years
Naye Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 100 alilala kifuani mwa Mungu, yeye na Sara wakiwa mmoja bila shaka, wakaanza kujifunza na kuatamiwa na kulikubali neno la Mungu. Ndipo ikawaje? Mungu akamrudisha kwenye ujana yeye na mke wake, nao wakamzaa mtoto Isaka, ambaye kupitia kwa Isaka akaja Kristo aliyeubariki ulimwengu, alifanywa kuwa baba wa mataifa. Kwa sababu Ibrahimu aliviita vitu hivyo, sikilizeni, ambavyo havikuwako. Kisa cha uponyaji wa kiungu katika Ibrahimu hakikuwa. Alipoikubali ile ahadi, ilichukua miaka 25 kutokea. Miaka 25. Ibrahimu alipokuwa na umri wa miaka 75 alipewa ahadi. Akiwa na 100 huyo mtoto akazaliwa. Lakini kote katika muda huu wa miaka 25 yeye akiendelea kufanya mapenzi kwa Roho Mtakatifu aliyemwatamia akatoka ardhini na kuliita neno la Roho Mtakatifu kweli, akiviita vitu vilivyopo kana kwamba havipo, kwa sababu vilikuwa kinyume na neno la Roho Mtakatifu. Akafanywa kijana mwanamume akamzaa mtoto. Sasa hivyo ndivyo tunavyokuja. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, nasi tuliviita vitu, dalili, mateso yetu, magonjwa yetu kana kwamba hayakuwako, Kwa sababu tunatii yale ambayo Roho Mtakatifu kupitia kwa nabii muonaji amesema kuwa ni kweli, na watu wote katika nyakati zote walilikubali na wametokea sawa kila wakati. Sasa tunaita mambo haya kuwa ni kweli na kuyakubali kama mali yetu binafsi na kuchumbia tena kwa Roho Mtakatifu, neno lako ni kweli. Nitakataa dalili nyingine yoyote, kitu kingine chochote. Ninaamini ya kwamba utaniponya, kwa sababu neno lako Bwana linasema kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa huyo, naye Mungu atawainua. Hivyo tu, huo ndio ukweli. Nashangaa asubuhi ya leo, namjua ndugu Jackson, nilimsikia akiitikia amina mahali fulani huko nyuma, na sijui kama kuna wahudumu wengine hapa asubuhi ya leo wanaoamini katika uponyaji wa kiungu ambao wangetaka kuja wasimame pamoja nasi kwa ajili ya watu hawa. Hao ni ndugu na dada zenu katika Kristo. Je, mngependa kuja hapa na kuomba pamoja nasi huku mchungaji wetu akija mbele hapa, ikiwa atawaombea wagonjwa asubuhi ya leo? Yeyote wenu nyinyi wengine, njooni, chukweni nafasi yenu hapa pamoja nasi wakati tunapowahudumia wahitaji humu jengoni asubuhi ya leo. Yeyote wenu wahudumu anayetaka kuja. Pia ninaamini nilimwona Teddy pale muda mfupi uliopita, sijakosea. Na wahudumu wengine wowote, hata uwe ni nani, haijalishi. Tuna furaha tu kuwa pamoja nawe hapa, kama wewe ni mwaminio, kuunganisha imani yako pamoja nasi tunapowaombea wahitaji. Sasa ninataka wazee waje, ndugu Higginbotham na wale wanaosimama hapa ambao wangeweza kuuendeleza mstari tunapowaombea, nasi tutahudumu moja kwa moja. Sasa ndugu wahudumu, njooni papa hapa ili tutawaombea hao watu wawili walioketi vitini kwanza, kisha tutawahudumia wengine. Na kila mtu hapa ambaye ana uhusiano mwema na Bwana Yesu, nanyi nyote mnapaswa kuwa nao asubuhi ya leo, na watakeni mjiunge pamoja nasi. Vipi kama hii, na huenda ikawa ni ndugu yako, dada yako, baba yako ama mama, nawe unawataka wawe wazima.
And it's your faith,
Na ni imani yako, udhihirisho wa imani yako ukitoka kama dainamo kubwa humu ndani inayoshusha utukufu wa Shekina wa Mungu unaomtia mafuta mtu binafsi apate kuwa na imani. Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno. Sasa Roho Mtakatifu yuko hapa kuingiza ama neno la Mungu moyoni mwako ambalo umelikubali. Halafu basi unapoliamini unakuja. Sasa wajibu wangu ni nini na hawa wahudumu? Kuweka mikono juu yenu. Kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa huyo, alisema Mungu. Ndipo mtachukua tu hilo na kufanya mapenzi tena kwa Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, neno lako ni kweli. Mimi si mgonjwa tena. Ninapata tu nafuu wakati wote. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa wema wako kwangu. Ninazidi kupata nafuu kila saa, kila saa. Angalia kinachotendeka wakati unapofanya mapenzi, unapoatamiwa tena na Roho Mtakatifu anayekuatamia kupitia kwa neno. Sasa nitaomba, kisha tutakuja tuweke mikono.
Now, Father God, thou seest the need.
Sasa Baba Mungu, wewe unaona haja, na hakika kabisa wewe unaweza hata na zaidi kutimiza kila haja. Wewe uliyeweza kumtoa Danieli katika tundu la simba na wale wana wa Kiebrania kutoka katika tanuru ya moto, ambaye ungeweza kuifungua bahari ya Shamu nao watu wakatembea juu ya nchi kavu, ambaye ungeweza kumfufua Lazaro katika wafu na kumpeleka Eliya nyumbani katika gari la farasi. Ee Mungu, wewe hujawahi kushindwa.
And these new bottles with new wine, these with new hope.
Basi viriba hivi vipya vyenye divai mpya, hivi vyenye matumaini mapya na maisha mapya, vimekuja mbele asubuhi ya leo, vipate kutiwa mafuta, viwekewe mikono katika ukumbusho wa neno.
And Father, we stand as man to lay our
Pia Baba, tunasimama kama wanadamu kuweka mikono yetu kama vile ulivyotuagiza. Wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Agizo hilo ni muhimu vivyo hivyo katika Injili kadri ilivyo kuihubiri Injili. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
And we pray, Father, that you will grant
Nasi tunaomba Baba ya kwamba utalijalia neno lako litimizwe leo hii, wakati sisi juu ya maungamo ya watu hawa ambao wanaileta imani yao kuijaribu dhidi ya nguvu za Ibilisi, waache waende zao wamekombolewa kila mmoja katika jina la Kristo.
your heads bowed. And as we walk forward now to minister,
Vichwa vyenu vikiwa vimeinamishwa, tunapokuja mbele sasa kuwahudumia hawa. Dada yetu mpendwa katika ushirika wa Bwana Yesu, kama wahudumu wa msalaba, sisi sasa Kama washiriki wa kiungu wa baraka zake katika ufufuo, katika ukumbusho wa neno lake, tunaomba yule muovu akuache katika jina la Yesu na upate kuponywa. Tunaomba imani yako na isitingizike kamwe, bali naomba usaidie kutoka kwa Mungu kule kuatamia kwa Roho Mtakatifu nguvu zako zilizokutoa katika mavumbi ya nchi na kutia kila kiungo mwilini mwako. Yeye anaweza hata na zaidi kukarabati kile alichokifanya ambapo shetani amekibomoa. Tunakukabidhi kwa Mungu kama mwaminio katika jina la mwanawe Yesu. Naye ndugu yetu ambaye tunamwekea mikono kwa maombi yayo hayo mbele za Mungu Baba yetu na kwa upako wa Roho Mtakatifu na agizo kwamba mambo haya yanapaswa kufanywa, sisi kama wahudumu waaminio tunawakabidhi kwa Mungu Roho Mtakatifu aliyewasaidia kutoka duniani na kuweka mwilini mwako kila kiungo. Na kwa kuwa shetani ameshuka na kuingilia kati akauvunja mwili wako, kwa hiyo ili kwamba juu ya watu hao wanaoshuka kuja humu madhabahuni au juu ya yoyote, tunaomba kwamba Mungu atakupa juu ya wajibu huu mkuu. Tunaweka mikono yetu juu yako katika kumbukumbu la neno bila kuujua moyo wako, bali tunaomba kwamba Mungu Mwenyezi, yeye aliyekuatamia kutoka ardhini, atatengeneza au atatia nguvu sehemu muhimu zilizo dhaifu za mwili wako na atakurudisha kwenye afya yako kamilifu katika jina la Yesu. Mungu Mwenyezi na mwenye nguvu zote, yule asiye na kikomo, aliye kila mahali, mwenye nguvu zote, wewe unayelijaza anga lote. Tunaweka mikono juu ya dada yetu tukimtambulisha kwako kwa maombi yale yale ambayo tumeomba juu ya hao wengine, kwamba wewe utafanya mwilini mwake kile ambacho kimekosekana na kimeibiwa na Ibilisi, na kwa utukufu wa Mungu. Baba Mungu, vile vile tunaweka mikono juu ya dada yetu kwa maombi yale yale, kwamba baraka hii tunaomba katika jina la Yesu. Amina. Baba Mungu, juu ya mwili wa mtu huyu ambaye kwa uchovu wa miaka ana mabega yaliyoinama, Uso wenye makunyanzi na ameujeruhi mwili wake. Lakini wewe, ee Mungu, ambaye ndiye Roho Mtakatifu anayeatamia, tunamkabidhi kwako katika jina la Yesu. Kwamba Roho Mtakatifu na amgeukie kwa upendo mkuu, na jalie isababishe ndani yetu na kumtambua kwamba yule aliyemtoa duniani anaweza pia kutengeneza kile ambacho ameumba.